Smith.
You're terrible.
Wazi Nairobi utaweza kutupata pale hivi place inaitwa Brava Business Center opposite T Room, third floor, room number T11. Wala na Naivasha coming soon na Biashara Plaza.
Don't think I can't feel that there's something wrong. You've been the sweetest part of my life so long. I look in your eyes, and there's a distant light. And you not know there'll be a storm tonight. This is getting serious. Are you thinking about you or us? Don't say, don't say, don't say what you're about to say.
Oh no!
Look back before you leave my life. Be sure, be sure, be sure before you close that door. Before you roll those dice, baby, think twice.
Right, ni Once Adhifa kawaida pale basi director akiwa mzee na jina Mr. Johnny Wu. Yes, ni Sadina, yani Sadina Holter, Hong Kong pale basi kumbe twadunda miaka ya tene. Place yenye na bomo kumbe sasa hivi manze pale vi kulikuanga haswa na michezo yenye na bomo kumbe sasa ilikuanga pale vi dadini ya dansi. Na ikaweja kuhusika namna gani zile dansi zilikuanga kumbe sasa hapa hivi ni kama kompe. Asante sana.
Ballroom Dancing Championship.
Right, ni akina Michael Wong bado mashtari ngukula sana ukilipenda. Na ikasemekana vipi sasa manze pale vi kumbe cheki moja kwa moja waseni waweje kuingia kule kwa dansi moja kwa moja sasa pale kweli ni waweje kusakata rumba. Ehe, tizama mambo vipi vipi wewe aje waseya kawaida ni aje aje alidunda hapa jamana jina make, kumbe kuna kike hapa naye pale basi atambulika naye pale kwa jina Yana. Naamini usiamini wote wawili walikuwaga ni wagondi mambo mbaya. Kando hapa kuna chizi atambulika naye pale kwa jina Michael. Naamini usiamini sasa wote walikuanga pale vina mipango ya kuja ku make sure ni kwamba pale vi wamesakanya ama wameperemba pale kago zilizokuwa ni za dhamana toka area zenyewe hiji. Mambo ni aje? Ngoma kumbe bado hapa ya bamba kaire tunaelewa ni kwamba pale vi ni kubangaisha washenzi kabisa pale vi kweli hii ndio job yao. Asanti. Ehe. Morio Mark namna gani? Yajua ile plani yenye na bomo pale vi wako nayo. Michael naye kumbe kusorora aliweje kuona gidhaa yake pale vi imefika. Moja kwa moja sasa ni kuja kujipa shughuli already hapa dance imebamba kidogo. Wewe buondoka ise toka hapa. Imagine alikagonga kare ka jamaa najua kwamba pale hivi hii ni kompe. Sasa mshenzi akaanza pale kumbe kudance na Kairetu Michael naye moja kati ya waliokuwa pale vi wagondi hatari kubwa. Cheki mambo. Bulalai. Aha. Mshenzi ni kuja kufungua lock kisha na maana aweje ku make sure ni kwamba kweli amedunda kule ndani. Ukasikia ni kwamba already kulikuwa na information iliyokuwa kumbe ni ya dhamana area zenyewe hiji na Michael kawaida pale Mark na huyu Supu wote walikuanga kumbe pale vina mpango mmoja wahakikishe ni kwamba already pale basi kweli washaweja peremba ile information, kwani jua ni kwamba walikuwaga wanajitambua one big family. Ukweli na uhakika ni kwamba pale wao wenyewe ni machizi wa, yani wezi nambari moja. Cheki. Right. Jua sasa venye ngoma inaendelea hapa pale kweli ni kuja kubangaisha.
7, you are disqualified.
Kike aliweje kuonyeshwa you are disqualified. Sasa uningefanya nini? Wacha.
Gidhana wakati wenyewe ikasemekana sasa jamani yaweje kutolewa katikati ya uwanja. Imagine. Kidogo mawochi na washaweje kujua already ni kubaya. Hapa kweli kuna mshenzi mwenye nabamo kweli yuanyemelea kwa room yake mdosi area zenyewe hiji. Kumbe ni Michael. Cheki chizi moja kwa moja nikoja kuingia kule kwa makompyuta kabisa pale aweje kuhakikisha kwamba ile information pale vi mshenzi ashaweje kuiperemba. Ehe, ni aje mambo?
Can't disqualify me because some maniac cut in on you.
Wasikia nini? You can't yani disqualify me. Sio penda kwangu jamaa. Wewe chunga sana kijana.
Everybody, I'm with Interpol.
Yes manze, mimi mwenyewe ni mwana Interpol, tusibishane ati.
What a coincidence. I happen to be the bureau chief for Interpol for
Wasikia nini? Kawaida hata mzee aliweja kudaisha yeye mwenyewe ndio mwana bureau chief, yani upande wa Hong Kong hapa.
One dance party, two Interpol guys.
Ehe. Jamaa kumbe sio mwana Interpol pale ni Njaro. Abamo. Wa, ilibidi achomoke lakini machinery wako hapa. Sasa maskini pale tena nikazuke. Tizama mambo Michael naye kumbe this time pale area moja kwa moja nikuja kusakanya pale ile information yenye nabo mwiko gidha. Tizama lugha. Ehe. Hapa nako faragano na kueleja tayari kumbe Mark pale VU atakaweje kuhakikisha kwamba washenzi pale vya wajaje kujulikana pale na penye pale basi ama nini Michael anafanya hapa ndani kabisa. Kumbe ghafla aliweje kushtukia alamu imelia mala hiyo hiyo, wewe hapa ni kujipa shughuli, cheki tu mashino na tuomanze pale tunakamunyoya unyoya hapa ati nini brother, ni kubaya walala. Woe, chezeni na Mark kidogo aliperemba pale ile trophy, kisha na maana pale vikwe linaweje kujipa shughuli. Tizama mambo kidogo, Michael naye aliweje kuelewa vizuri washenzi watakuwa wakiingia ndani ya hili room. Cheki washenzi manze, Michael ametegea pale vikule juju kahang na mlango, yes ingieni na mimi nitoke. Kawaida ya mgondi. Imagine unakueleza pale ni chizi mtaani mbio mbio, kujeni wasema nze pale kweli kasiumane mbaya nini huyu neni yule fala mang'a. Ehe, guza haraka haraka namna gani? Kwata eneke mama.
That was my souvenir.
That was my souvenir. Hapana, ileti heshima, kuja tuchomoke. Time to leave. Kabisa Michael naye. Oh oh. Wawe. Ndaingira kwa uwase. Kumbe sasa washenzi walisikia mlango umegongwa, wakakuja pale vika kama ingia gidhaa. Chezeni na Michael manze pale vi kweli mtakipata. Ni aje? E, ni ujanja hapa hivi si yani si mambo na vita. We, mikoreno. Nyinyi ni akina nani?
Shoot you, I really like.
Yes, kumbe Michael naye alidunda inadi. Yes, unataka usaidizi? Hapana. Kwata. Woi kamze, leta bunduki nyang'au. He, nema ino ni meitu.
You were supposed to keep the diversion going for another 2 minutes. Yeah, well, the plan changed a little when you set off the alarm.
You're trapped in here.
Nyinyi ni akina nani?
All the doors are sealed. Unless
Yes, all the doors are sealed na kawaida kumbe sasa hakuna kwa kutorokea na mabodyguard wanakuja ati niki kiuruno huyu. Vunja kioo. Salala. Imagine.
Well, come on, guys. You want to live forever?
You wanna live forever? Cheki, Michael aliburuka. Yes, mjinga akaburuka pia. Yeah. Jangili akauliza ni nini mba? Nyinyi akina nani?
Big happy family.
One big happy family. Kwa heli. Ngai, ni meno ni meitu. Wa, kike vile vile pale alichomoka. Mwathani. Wazee huwaga wanaiba hivi cheki. Sasa kumbe pahali waliteremkia ni kule kwa elevator, yani pale vi kwa clean mdogo mdogo waweje kushuka side ya chini. Amini usiamini, hii ndio job yao yenye huanga pale vi washenzi wanafanya. Right. Kunazo mabike za getaway zilikuanga zimeongoja inadi moja kwa moja. Sasa kumbe pale vini waweje make sure kwamba kweli wamego missing. Director ni John Woo. Haisolo yote tuje kudunda kwa filamu mwanzo mwanzo ni aje. Wala na safi kabisa ni Once a Thief, Kachonjo kaseti brother, yote tuje kunyonya raha pamoja. Shwali. Alright. Kaluma na vile na kabisa pale vijua waseya walikuanga pale vi wameajiliwa na jamaa mmoja pale vi na jina Master Chan. Chan kaweja kuhusika ni kumbe awakiwa tangu watoto wadogo haswa mwenyewe pale vi ndio wamewalea hawa washenzi wakiwa wote. Na kumbe sasa hivi haswa kikosi chenyewe huanga kinajulikana kwa jina The Tongs. Kikosi chenye na bomo kumbe kilikuwa ni hatari kubwa. Kumbe hapa kunayo painting yenyewe ilikuanga kweli kago yenyewe ni ya dhamana. Kwake kumbe Mark aliweja kumuonyesha mzee. Yes, ile siku utakapokufa haki ya Mungu nitakugawa. Hii itaweja kuwa pale upande wangu.
I always wanted to die an honest man.
Yes, I always wanted to die an honest man. Yani nilio gakua ri, hii kitu utaniachia mzee.
You know I love you as a son.
You know I love you as a son. Lakini
I'll take that as a yes. Well, actually, I guess your real son might have love.
Wazi, wacha tuulize Michael sasa naye atajibu namna gani. Kumbe Michael haja yake ni pesa. Alidaishaje?
You can have the painting.
You can have the painting.
I'll take this.
Mimi nitaweja kupata zile pesa zote ziko kwa Swiss bank account. Mutiko ya demu mwana. Ndi atia.
It's just one of us.
It would be weaker as well.
Planning last night was good, but the execution was unnecessarily risky.
Yeah, well, you gotta have fun, right?
You were supposed to create a diversion for Michael, not start a riot.
Wasikia namna gani? Kawaida pale jamaa ulikuanga unafaa yote ni uweje kumwekea backup Michael. Kidogo hapa waliweje kuelewa already kweli kwa upande wa pili kwa kikosi cha wana Interpol kuna mmoja miongoni mwao mshenzi mwenyewe ni gaidi. Right.
How should we use that knowledge?
We squeeze them. Put them into our pocket.
Wasikia nini? Michael yuadaisha huyu kamse pale tuweje kumshikashika, lakini kumbe supu aliweje kudaisha hapana.
We should only use the proof when we need him.
Ehe.
That's right. Learn to think before you act. It's your only weakness. You should have thought before you acted yesterday.
We got the file.
By using a high-risk escape. You're the smartest in my family.
You are the smartest of my family.
You.
Na kawaida kaile tunafaa pale basi kumbe niweje kuelewa haswa wewe mwenyewe ndiye tegemeo langu.
Just a thing if
Right. Alafu Michael naye kumbe sasa nakuanga mshenzi jamani, mrafi huaga yuataka pesa zote. Na mimi wewe unakuaga ni chizi, sababu ni kwamba kumbe sasa uanga unaona hapa tu kwa hapa jamaa uanga pale kweli uelewi maisha yako namna gani hapo baadaye. Chunga sana.
you children, but I need you to grow up.
Right, nyinyi watoto wangu na manze pale siwezi taka kweli kakiweje kuuma na mbaya. Kweli hii kazi tumeifanya kwa muda mrefu kabisa, namna gani waliweje kuelewa ndio. Kumbe Mark pale na kike walikuanga ni mabeshti na tena pale vi wapenzi. Gwang ni kumbe sasa hivi pale kuna MC hakuwaga yuwapendezwa na hii Risto hata kidogo, yani yule jamaa na jina Michael. Ukaja kusikia haso wamelewa pale vita tangu utotoni wakiwa kimoja na zaidi pale vi kweli Mr. Chan huanga sana sana yuwa wachukulia ni kama wanawe. Asanti. Kwake kumbe Mark mipango aliyokuwa nayo naweje kumuoa kike na hiyo story pale basi kweli msi aweje kumaliza moja kwa moja waweje kutoka hapa hivi kwa hiki kikosi cha wana Tong family. Shida ni kumbe sasa hivi hawangaloje kufanya vile sababu waloje kuelewa vizuri Mr. Chan naye hangaloje kuitikisa haswa ni waweje kufanya jambo kama lile. Asante.
I got a surprise for you.
Ehe. Morio yuwajua vizuri hapa hivi Mark. Kawaida pale vi kike mwenyewe huanga pale yuatishatishwa na Michael. Walohi kumbe kuna kizawadi pale vi kweli ni ki White Rose. Wacha wacha.
Put them under your jacket.
I paid for those.
I paid for those. We na matiko ya woyire. Kwa sababu we jamaa na kujua vizuri unaweza pale iba hata maua uweke kwa mfuko.
Mean friendship.
Ehe.
Red ones mean love.
Everyone sends red. They're boring. You get the white ones, you know they're from me.
Do you ever wonder what else we could be doing?
Right. Juani kwamba kumbe sasa manzi pale basi aliweza kuelewa vizuri, ukweli ni kwamba Michael sasa hivi kweli pale hivi ako na kitanzi kati yake pale hivi Mark. Na ukweli wa mambo ni kwamba mambo yanaweza haribika. Ukweli na uhakika ni kwamba kumbe la sasa hivi kike aliweza kuelewa vizuri kulingana na venye na bomo pale Mr. Chan yuwafikiria Mark mwenyewe atakuja kupatiwa kazi, na ile kazi sasa best atakapokuja kupatiwa itaweja kuwa pale hivi ni kazi ya pesa nyingi. Hii ni kumaanisha kwamba pale hivi msene aweje kuwa kule, yani akiwa ndani ya lile factory aunde plani venye na bomo haswa waangaliweje kuwa pale hivi na maisha mazuri wakiwa wote wawili.
Children across the border.
For prostitution.
Father won the business from the Zong family, and we found out how old the girls were. Just let us go.
Except for you, huh?
I stole his wallet.
Right. Waona already pale basi kumbe ni watu na mipango yao.
Leave.
Ehe. Na uhakika ni kwamba kumbe Mark alikuwa ameelewa vizuri ukweli na uhakika kuna siku na wakati pale vyo atakuja kumwacha huyu kike. Kaweja kumuonyesha mimi naenda. Sababu ni kwamba kumbe job yenyewe pale vi kumbe iko karibu. Aje jamaa, chunga sana. Michael akajua hii listo sasa itaweja kubaki pale hivi ni yani ni mambo mengine bala.
Michael's been acting strange.
Michael has been acting strange.
What do you mean?
I think he thinks he's in love with me.
Wasikia nini? Huyo jamaa anafikiria pale yuanipenda. Huyo jamaa kupendi, wachana yeye.
Hey, hey. Michael doesn't know how to take you away from me.
Alright. Manyumbani sasa ni mwake kike. Kumbe una habari namna gani Michael naye ndiye huyu. Yuasorora kale kapu, yani kafoto. Ukweli na uhakika jua ni kwamba Jamali kuangaiwa waza venye na bamo pale angaliweza kumchukua kike na weje kumfanya bibie. Igawa ni kwamba kumbe already pale ukoje kucheki Mark mwenyewe haswa alikuanga tayari pale hivi Yani kike ndiye mpenzi wake. Hii ni noma. Ghafla aliweja kuona kairetu amekuja na zile ma white rose, naye mshenzi ndiye huyu already pale. Basi kumbe wasiwe na habari mshenzi yako gidhaa. Sasa mjinga ni aweje kuwekelea kafoto mdogo mdogo. Oh, okay, hii ndio story sasa.
Go.
Oho, nimeelewa. De haha rume. Ati atia. Makosa. Kumbe walitishika sana.
I couldn't find you, so I waited here.
Ala.
No problem. I'm gonna make some tea.
Yes, I'm gonna make some tea. Hapana.
Got some news.
Yes, I've got some news. Buda ameniambia pale vi naweza elekea side za Vancouver. Lakini sasa hivi kabla niweje kwenda urudi pale vi ameniambia lazima nitaweje kuacha pale vi kama nimewa eni.
Completely.
Yes, kia.
He's given me permission to marry you.
Yes, he has given me permission to marry you. Na sasa ndio kukufanya bibi yangu. Kumbe mshenzi mwenyewe ni jamaa wa kuharibia haribia mambo. Asante. Ni aje Mark? Yeah, tosheka. Yeye mwanaume na akaweja kuelewa vizuri already hapa sasa manze pale vi kweli kataweja kuumana vibaya. Asante. Lazima waweje kuona mpango na plani tena. Wazi kabisa. Kumbe sasa hivi pale ni aje? Msechana hakuwaga anachagua, kwani alikuwaga yuaelewa wakiwa wote ni wanawe. Alija leo hii kuweja kumleta Mark kwa ile ahadi akaweja kumwahidi ni kwamba kumbe jamaa sasa atakuwa akisimamia moja kati ya zile factory. Na imagine sasa hivi Mark alishangaa akaweja kumuonyesha mbuyu, tuko pale na kampuni nyingi, mbona pale weje kunileta kwa kampuni ya unga? Hapana, hii sio unga ya kawaida. Hii unga manze pale vi kweli inaweza go boom, yani pale vi kumbe na ndio nakuhitaji hapa. Kenothia, hebu washa hiyo store. Jamaa ndio aelewe, cheki. Mwanaume manze pale kumbe aliwasha washa. Neke daikia kibiriti. Oh, tuhepe nani? Ni kubaya. Gafra. Wahaha, cheki area. Brother na kueleja lolo manze pale ni kunon, ni kudiangara. Wacha wacha.
Number one, no matches, cigarette.
Right, ruru number 1, hakuna pale basi mafegi wala kumbe sasa hakuna yes nali kuja kuwashwa hapa. Kuja tuingie ndani. Ukacheki already kumbe factory hapa ni ya unga upande wa nje. Lakini sasa hapa Mr. Chan mwenyewe amekuwa pale ni mtu wa kuja kuunda plani na ni mtu wa biashara kwa muda mrefu. Biashara ya unga haiwezi ikaleta pale mamilioni za pesa zenye na bamo kweli kamsi anaelewa. Hii ni kumaanisha namna gani? Ile biashara yenye inakuanga kule chini chini ndio sasa pale biashara halisi na ndio huanga inaleta ile faida inaletwa gida. Cheki. Kabla uingie, already security hapa ndugu na kueleja inakuanga ni top tight.
I never thought of that.
Yes, hapa kuna miale nari za stima kabisa pale, kumbe wawa ona mambo kabisa pale, basi kitu inakuanga ni automatic na ni yani mkono wake tu msee unaweja pale ukazima sasa zile miale za nari. Asante. Vipi? Una habari bado Mark pale hajashika shika lugha venye na bomo pale vika na umana. Tayari this time aliweja kuletwa sasa kwa factory halisi. Cheki, ni factory ya mabuduki burungo zingine hatari hatari. Mark alishangaa. Mwathani.
Yeah, so
Yani muthenya uyu ndehe kundu ta guku.
the heavy ordnance goes to the Balkans and the Tech Nines to America.
Asante. Ukweli na uhakika ni kwamba kumbe sasa kijana lojo kuonyesha wewe ndio utaweja kuwa ukisimamia hapa. Yes, kuja sasa niweje kukuonyesha stores zikiwa zote. Ai, mimi nimezoea pale kuiba mama, yani ma software na ma information kwa computer. Alafu sasa mbona pale nitengeneze mabuduki? Alionyeshwa pana. Yes, kijana na kujua we ni vizuri, yani ni mzuri sana mambo na pesa. Angalia. Mwanaume sasa aliweja kuletwa pale vi kwa room iliyokuwa pale imejaa niadu chapa. Yani mulikaga ithabu na gaitungu ugaikũrũka narĩo ũgatwara bengi. Atia atia. Makosa kumbe sasa pale vi jamaa alishtuka na akashindwa, mbona mzee manze pale amemwamini na hizi chapa zote hizi, na ukore ndiciĩkĩrĩte makũnia ngainũka nacio. Wow, pesa haisulu. Jamaa aliweja kufanya hesabu akaona lolo, hapa ni mabilioni. Alright, na no wega.
Let me break this to you gently. We are criminals. We've always been criminals.
Right. Mori aliweja kumuonyesha kairetu sasa pale kwa ile biashara amekuwa Ariana. Ukweli na uhakika sasa manze pale ile biashara yenyewe sio nzuri. Biashara ya mabuduki sasa hivi. Na uhakika ukaweja kucheki already pale vi Michael mwenyewe haswa venye na bamokumbe sasa hivi anawafanyia wenjetu. Lugha ni aje? Kidogo waliweja kujua vizuri kutoka kwa hili familia ya the Tongs, jua ni kwamba hicho ni kifo mala yoyo. Na sasa hivi
Start a new life together.
wasikia nini? We can just walk and start a new life together. Mark yuachukulia kitu ni kama mchezo, lakini vopo.
You and me.
Yes, ni mimi na wewe na hakuna story ingine. Liana hapa kiki akaja kumuonyesha hapana, jua ni kwamba kumbe kuondoka tu hapa sisi hatuna bahati.
Like that.
Ehe.
The family's not big on retirement.
Oh la la.
Right.
If we had the money.
We do.
Yes, kama ni pesa already jamaa anajua pahali na penye pesa zimewekwa. Woi. Huyu mzee aliweja kuniweka pahali kuna pesa. Nini uramenya ni ati urauga wewe?
He's selling us.
Yes.
You're gonna take me in? I would have ended up on the street. A hooker.
Okay, so instead you marry some guy you don't love.
Right, utaweja kumua kwenda. Unauliza nani hilo swali? Fanya vizuri mshenzi, make sure ni kwamba kumbe sasa manze pale hilo kosa lijaweja kujirudia tena tafadhali. Hebu enda, na kama unaishia uishie peke yako, mimi mwenyewe hatutaandamana na wewe. Alright. Mark kumbe alioja kumuonyesha kike, asante sana. Mi kama ni kuishia ndaishia, lakini jua ni kwamba kumbe sasa manze pale vi hakatajaishia vizuri kwako. Kike anajua vizuri already pale, basi kweli Michael si kitu pale vi cha kuaminika. Asante tena. Right. Waliweja kampale vi kumbe hotelini. Hapa huyu ndiye yule Kamze walikuwa wanampeleleza na wakaja kujua vizuri already msee mwenyewe pale vi alikuwa na pesa ma account fulani wa fulani za banki. Kumbe Michael wa sasa hivi ameingilia pale basi ile biashara ya kuwa gaidi. Na msee mwenyewe kumbe sasa hajali pale vi mambo na maisha yake, yani mambo na maisha ya wengine, ile hali tu ye mwenyewe pale ndio yuajijali wa sasa hivi. Kulingana na venye na gumzo ziliendelea, Lian Kairetu alikuanga hapa na akaweja kusikia already Michael mwenyewe plani na mishoni aliyonayo huyu jamaa pale kweli, ama huyu Kamze woe yuaonekana haswa manze pale akakosea na huyu mjinga atamwangamiza.
It was a pleasure to meet you, Miss J.
Yes.
Oh, you'll be very happy with your...
Asanti sana kumbe Kairetu aliweza kumuonyesha, yani mzee aliweza kumuonyesha Kairetu, asanti sana kwa kukujua. Safi wewe, tuchekiane. Abamo.
You humiliated him.
You humiliated him. Huyu mzee pale kumbe ukamfanya mbaya, lakini kumbe Michael aliweza kumuonyesha kike wajua nini, kama mzee mwenyewe pale hana biashara tufanye na yeye, mbona pale aishi uhai? Mimi nataka faida, mimi sitaki mtu wa kuleta hasara kwangu. Imagine already kule kwa lile gari lake Kamze lilikuwa limetegwa kombora, maskini pale asiwe na habari. Cheki mjinga aliweza kuondoka mdogo mdogo. Kairetu namna gani? Ghafla cheki maneno area na kueleja pale, kumbe iligo boom. Safi. Sasa hii ndio story yake Michael. Una habari Lian pale Kairetu aliweje kuelewa haweji akaishi na mjinga kama huyu. Msee mwenye namba mohajali maisha ya mwingine hali tu yuajijalie mwenyewe pale na mali yake. Tutige ikarania ndarega.
I wouldn't do that without you, Leanne.
Hapana. Alright. Ishara kubwa ni kumbe sasa hivi moja kwa moja akaweja kumuendea mwenzetu. Mori alikuwaga kule ofisini. Neke. Wahe. Ala.
Tell him to put it away or I'll make him swallow it.
Wewe, hebu weka hiyo bunduki kabla hujaanza kumeza risasi moja baada ya nyingine. Mjinga mkosa adabu. Alright. Vipi mambo? Kabisa pale kumbe sasa kike pale amekata kauli. Neke warakara.
I'll go with you.
I will go with you.
I know they're gonna kill us.
Yes, I know they are going to kill us. Lakini hata wakituangamiza nataka pale tudedi pamoja jamaa. Atia atia. Kumbe nini? Murio kuja kusikia ile risto alifurahia. Na kabisa pale alikuanga ni kama amemsahau Kairetu. Nima kendo no mwene moya oe. Wachana nao.
I promise
Yes, wacha nikuambie hivi. Ahadi ni kumbe
you, we're not gonna die.
we are not going to die. Na ukweli tutaweza ku make sure ni kwamba kweli tumepata nafasi yote ya kuja yani kusurvive. Asanti tena. Warrior. Kumbe sasa plani ni aje? Waweje ku make sure ni kwamba pale hivi wamezipata zile pesa kutoka kule kwa ile factory yake Kamze. Morio akiweja kugusagusa zile do kata umana mbaya. Kumbe kidogo hapa ndugu na kueleja msee aliweja kuhisia already Mark naye ako na plani.
Renew his box at the race.
Huyo jamaa already pale kweli amebook air ticket na yuelekea side za Vancouver. Rekende murugamie muthe. Najua ni kwamba kumbe mtu akiwa msaliti pale kwa Tong family mala hiyo hiyo huanga yuadediswa.
To Argentina.
Have you spoken to him?
I'm not strong enough. If I see him, I won't be able to do what we have to.
You can't stop him unless you kill him.
I know.
Right. You can't stop him unless you kill him.
Him as I love you.
Ndio kawaida pale, huyo jamaa anampenda venye nakupenda. Sasa kumaanisha namna gani huo kijana yu afa pale vya weje kuangamizwa? Imagine.
Won't let you down, Father.
Yes, I won't let you down, father.
Me.
Na kumbe sasa mshenzi akapata nafasi kidogo.
And tickets are for two.
Wasikia nini? Already ile air ticket zilikuwaga ni za watu wawili. Hii ni kumaanisha ni kwamba Mark haendi peke yake, Mark wanaandamana pale na yule kike na jina Ian.
Son.
Hai, muthendo kamake hata kama itamaanisha ni kuja kuangamiza wakiwa wote wawili, liwaro na liwe.
And
Wild flag. Kawaida pale vi kumbe sasa ni aje Mark na wakiwa na Lian Kairetu walikata kauli ni kuja kudunda area zenyewe hiji. Plani na mipango this time ni waweje peremba sasa pale vi zile ni yado. Wacheki nini? Zile mamiare already pale vi zilikuanga tena pale kweli hii ndio security yake huyu Kamze. Asanti.
Lugha namna gani?
Get to the kill switch on the other side.
Eshwali kawaida pale vi kumbe kunayo switch upande wa pili, lakini wa sasa hivi lazima waje kuunda plan venye na bamu list pale vi wangaloje kuruka hizi miale. Kairetu ye mwenyewe pale kumbe sasa wamezoea, hii sio kazi ya kwanza, hii ni kazi yenye na bomo pale vi kumbe wamekuwa haswa wakioja kuifanya kwa muda. Cheki. Alright. Kago waliweja kuitupa kule katikati, kisha na maana tata kamanzi pale basi kweli ni aweje kurukishwa mpaka upande wa pili, yani kuvukishwa mpaka upande wa pili kule juju. Cheki mambo, hawa ni mawazimu. Makosa. Wahaha, asanti tena. Kike, huyu ni chizi. Angalia mambo. Wahaha. Wow, chali yangu ni aje? Niĩ ndingĩhota kũrũga ũguo. Yes, fanya lenye linahitajika kabisa pale. Kumbe sasa nikuja kufinya switch mala yoyo nali pale zinatoka, kisha na maana sasa ni wewe kudunda kule ndani. Wamekuja na mabagiko, kwani ukaweja kusikia plani na mipango walio nao ni kuja kuhepa hapa. Ulai niwewanie ukatokatonge, lakini chungeni sana, siri ishajulikana tayari. Cheki cheki plani namna gani? Moja kwa moja nikuja kunyemelea mpaka area Morio. Sasa hapa hivi nikuja kufungua ule mlango wa strong room namna gani? Jamaa, unajua combination onegua wira uria ndutaga. Hii ni kumaanisha namna gani? Job yenyewe naielewa kupita tosha. Cheki, fungua fungua milango sasa, walie ehe, wacha uone udosi huu sasa ndio usonko karibu kwangu manyumbani. Ghafla wasiwe na habari kumbe. Cheki Michael chizi mtaani yako gidhaa Guy mjinga alikuwaga amejifungia kule ndani ya strong room, kisha already pale vi kumbe sasa makamjeshi wako gidhaa. Wolala, maskini wenzetu wakoja kuelewa kitu ni mtego, kumaanisha ni aje? Sasa hakuna lingine, lazima pale waweje kujitetea. Cheki mambo waha brother na kueleja lolo maskini pale ni kunonzero machinery, mutaanguka mshangae. Wacha wacha. Michael yuna, yani yuna plani gani? Amwangamize Mark ambakishe Kikelian pale basi, kumbe sasa wataweja kuongea baadaye. Cheki tu machinery, amna bahati walala. Baba ni kubaya, ndugu ni kunafika hapa. Tizama mambo kabisa kwa wenzetu lolo maskini kweli mambo yameenda kinyume na matarajio yao. Wow, kekewe kufa ndugu, haisulu poa poa. Lala rasha rasha na kuleja lolo maskini pale vizi mezidi. Cheki Michael na kuleja kabisa pale hawataki wenzetu mazuri. Angalia Mark 9 ni nani? Kawaida hizo na kuleja Mori ameifanya kwa muda kiasi ni kumbe mwanaume ana ujuzi. Kairetu lian namna gani manze pale kumbe chunga kusileki vipi ndiramura na dumu tanyeje ukanyo tu wawa mshenzi maskini pale zikuwa na gas kai ngainge ni magukunda kwira mundu arona kevi huyu mwanamke ni hatari wewe usifanye hivyo kutalipuka. Kawaida hiyo gasi na kuanga pale vini kitu ingine mbaya. Michael bado haamini eti venye na bamo pale vi wenzetu wako na plani za kuja kuchomoka. Ghafla waliingia pale vi kumbe kule kwa ule ukungu Michael kufika gedhaa akawakosa. Mark Baba Cheki anafiatu tu, yani anafiatua tu mashinari twake kidhana wakati wenyewe kumbe makarao nao wako inadi kuja sasa woe cheki cheki ikadirora gai wacha kumbe mshenzi manzi anafikiria anafiatua Mark kuangalia karige coroge ndiro hana atia riu upuzi huu gafra area already pale vishaanza kushikanga nare dade mambo namna gani lolo kumedhoka already pale vi kweli unalija kupata miondoko kabla pale vika mwanagwang cheki haraka upesi wenzetu nao ni mbio mbio kumbe chomoka gidha maskini pale vi jamali Teresa this time deal na magaidi kumbe mlango kujifunga ups makosa already pale vi nari sasa ikawatawanyisha Kikelian kaweje kuonyeshwa wewe manze pale vi ishia hii haileti heshima manze wololo.
I know I made you wait too long for this.
Right, nenda pale labda sasa siku na wakati mmoja tutakuja kupatana. Baba namna gani Kairetu pale vishingo upande kwa machozi, lakini vipi sasa lazima aweje kumwacha chali yake sababu ni kwamba kumbe urudi pale vi mambo yashaweja kuwa gwang. Cheki mambo. Woishe, wewe nenda. Wololo, sa mwanaume place yenye na bomo yuko manze pale kumbe sasa hivi hana bahati. Kike hakuamini manze pale vi kweli wako kupotea pale vi na mwanaume vilivyo. Aha. Right. Morio naye kumbe jua ni kwamba hana bahati. Sababu ni kwamba ni aje aje already makarau pale vi washaweja kudundanga inadi. Gwang ni kumbe sasa kweli pale vya kuna mashtaka ya kuja kujibu pale mikononi mwa makarau. Cheki masanse na wao wanadunda inadi wasiwe na habari factory inalipuka. Boyo, kopro, huku Taiba bwana. Wala la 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 la. Hey, toa yake. Wacha wachomoke bado kike na yu atafuta njia getaway. Ni unyoya manze pale vikumbe this time ni aje aje. Walala. I say, hey officer, huku kumethoka we we we. Ndakwira ukuhia kang'etio make. Wacha. Alright, manze kike yu atetoridi pale vita yake upande wa pili kule ndani ndani, lakini nari imezidi zaidi ya sana lulua, kuna hata ofisa mwenye anaweza itikia pale vi kuja kurudi nadi wololo kilio maskini pale vi kwake Kairetu Lian, lakini sasa yani sasa hivi supuna afanye nini kabisa? Manze kweli aliyoja kumfikiri ni kwamba best yake na ameiaga dunia kabisa. Una habari nini? Sasa hana lingine na hana otherwise, lazima aweje kutoka Hong Kong kabla pale tena mambo yaweje kuwa ni tofauti. Woho. Haisulu kaliuma na vile, lakini kuvunjika kwa mwiko so mwisho wa kusonga ugali, kumaanisha namna gani? Sasa lazima Lian pale hivi angaloja kuendelesha maisha yake. Kumbe una habari nini? Ni baada ya mwaka unusu. Asanti. Na kumbe mshenzi aliweja kufungililiwa hapa kwa moja kati ya maximum security prison kabisa. Sasa Morio alikuanga yuafa pale kweli ni aweje kupata hukumu ya miaka 10 non stop mfululizo. Asanti. Mwenye aliweja kuwasili hapa naye kweli ni director wa kikosi cha wana Interpol. Mwanamke na kueleja kumbe hapa sasa sio tucheke, mtambue pale kwa jina Recho.
I'd like to make you an offer.
I am here to make you an offer.
I'd say yes to dinner.
Yes, I will say yes to dinner. Yani we ni kichwa ngumu ama namna gani? Kidogo na kumbe mshenzi sasa hapa, yani kike anataka pale vikwe linaweje kumchukua huyu Kamze aweje kuwa yuamfanyia kazi sasa hivi. Sababu gani? Juani kwamba mjinga mwenyewe ana ujuzi, isipokuwa ni kwamba jamaa mwenyewe hana ujuzi wa ukarau, ako na ujuzi wa wizi. Lakini makarau pale basi kumbe sasa hivi wanataka kumtumia mwanaume ndio kabisa waweje kumpata yule jangili na jina Michael Chizi mwenye namba mokumbe sasa hivi wamemsakanya kwa muda mrefu.
See, we thought you might want a change. We're asking you to work for us.
Yes, we are asking you to work for us. Nini? Ai.
In this lifetime.
Not in this lifetime. Mimi siwezi yota pale hivi nikiweje kuwafanyia makarau kazi. Hakuna hata pale hivi kweli siwezi nikafikiria kitu kama hicho. Lakini kumbe una habari nini? Kike sasa luje kumuonyesha hiyo sio deal. Ni either pale basi mwanaume uje kuitikia wito wangu, la sivyo niweje kukutupa upande wa Hong Kong pahali na penye pale hivi mwanaume unajua vizuri we ni wanted zaidi sana sana na yule jamaa na jina Michael Wong.
On the street, not without a plane ticket.
Because you won't survive a day in Hong Kong, is that it, Mr. Ramsey? You betrayed the Tangs. You know you cost them millions of dollars. So by now they probably know you're still alive, which is more than you'll be if I toss you out of here.
So what's the deal?
You join us. You work for the director.
Who's the director?
Right, you will work for the director. Kumbe mwanaume aliweja kuuliza director ndiye nani? Asante, akaweja kuonyeshwa gidhana, wakati ukifika sasa utaelewa. Lakini wa sasa hivi ukishaweja kuitikia ile deal, hautaweja kufanyia kazi hapa side za Hong Kong, utaweja kupelekwa moja kwa moja mpaka side za Vancouver. Place yenye namba mokumbe sasa utakapoja kupatiwa masharti yenye namba mokumbe, jamaa lazima uweje kuyafuata.
That sums it up.
Na kabisa pale hivi tutaweja kuonana tena jamaa ukiwa pale na tabia mzuri. Warrior kike na ikabidi pale na weje kuchomoka. Area ni Vancouver ukilipenda, place yenye na bomo kumbe sasa mshenzi alioja kuletwa gidhaa. Jua ni kwamba already pale wana Interpol wamekuwa haswa wakiweja kudeal pale vina hili genge la magaidi kusema tosha. Mori hapo vina weje kuchukuliwa mafoto zaidi, bado elewa yeye mwenyewe ni wanted, ni mokora. Yes, kuja hapa nyang'au, lazima hata ma fingerprints zenyewe ziweje kujuliwa. Neke wa enia tigori mo mwili wako na kibarua kigumu hapa. Hizi ni za nini?
It takes your prints. You know I'm on your team now, right?
Yes, jamaa unajua mimi ni mmoja kati ya kikosi. Ndio sikatai, lakini ukikufa unafikiria nani mwenye namba pale vya atatambua mwili wako? Chizi mtaani. Yes, najua ni kwamba sasa Moirondi alikuwa amepatiwa kazi ya kuja kumake sure kwamba mjinga pale basi amefanya, yani wameandamana. Ghafla jamaa alimuona Lian. Lian, we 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 we. Leo hidi waguru katirige. Oh oh, hebu chung. Weyo. Huyo mwanamke ni mmoja kati ya wafanyakazi wa hapa. Na uchunge sana. Kumbe nini? Enyewe Lian mwenyewe pale aliweza kuhusika kuwa ni mmoja miongoni mwa wale wana Interpol sasa hivi. Nakwambia hivi mjinga, kama una habari huyo ni nani, hauwezi hata pale vi ukataka kumkaribia. Najua ni kwamba pale vi ni kwa mwaka unusu. Hautanibeba hivyo. Lazima ni make sure ni kwamba kumbe kairetu mwenyewe tumeandamana. Cheki round hii jamaa alitiwa pigu. Moiro aliweza kuona ni kwamba jamaa bado we ni mokora, unaweza hepa anytime, lakini kumbe yenyewe mwanaume ni mokora.
Aliona marekodi kidogo pale vi, kumbe una habari ni nini? Peremba waya hiyo ni ya kufungua pingu. Unajuaje mse? Manze nimesahau vijikaratasi zangu kule pale hivi ndani ya room, lakini nyenyewe na kama oka hadi ngegwetikiria vie. Jamaa najua wewe ni mgondi unaweza hepa. Ntadu nini? Cheki. Mwanaume eti alijifanya mjanja aweje kumfunganisha mwenzetu hapa hivi pale, mwanaume asije akahepa. Yes, kaa hapo nyang'ao. Yes, kisha na maana na ndugathiona. Gutira handu ndirathie baba. Kidogo mwiro kuchomoka tu vile mjinga already pale alikuanga na ile burungo. Cheki malayo hiyo sasa, kumbe ile waya hii ni kazi amezoea, sikubahatisha. Yes, na pingu yenyewe ikiwa yote akaiperemba. Ino ni nguo hanayo muiru. Alright. Mwanaume ni mgundi wazi. Kumbe nini sasa pale jua aliweja kuingia kwa kompyuta na aweje kuelewa vizuri pale na penye huyu kike na anaishi ni wapi. Tizama mambo kabisa, yu ataka kwanza kujua kairetu mwenyewe pale hivi yu area gani? Ehe. Alright. Ya. Kike mwenyewe aliweja kueleweka mpaka place yenye namba moja yani place yenye namba moja yuaishi. Kumbe sasa Morio si ati aweje kuingia pale vi kubisha, hapana. Kama kike hayuko jamaa tamuongoja. Alikuja na zile ma white rose kama kawa. Tizama mambo. Kwa bahati nzuri ya mambaya, kike kumbe hakuaga manyumbani. Najua ni kwamba Morio sasa hivi hajui kwa ule mwaka mmoja unusu maisha yamekuwa vipi kwake Kasupu. Cheki mambo. Rian, Buda amefika jo. Ametoka Kamiti. Yeah. Huh? Kwani kumeendaje? Ala. Kike hayuko. Alright. Mjinga una habari aliweje kuonelea ni aje? Ah. Hii. Na anaishi poa jo. Ehe. Rieti bahati mbaya, kumbe kule juu ya meza Morio alikuwaga pale vya mezo ya kumletea kairetu ma white rose. Kumbe sasa hivi kike pale vya kuna ma red rose zimejaa githaa. Mjinga akaweja kuonelea hapana. Sasa sababu hapa ni kwangu, nita make sure ni kwamba kumbe sasa nimetoa hizi ma white rose, yani hizi ma red rose niweje kuweka ma white rose. Cheki. Ehe. Mani mabudhu. Ona timega ni mahohu. Wai. Na venye zinachuna chuna mtu. Asanti. Sasa eti mwanaume ni aweje kuweka taste yake. Hata najua supu bado napenda hizi. Alright. Na ziko sawa. Cheki. Aliona sio hiyo tu, hata hii ingine wetoka nyang'au. Ehe, na kabakisha moja eti ni zawadi yake kairetu. Jamani chizi, imagine nako kwa wenyewe asiwe na habari kumbe ni aje, maisha yanaweza baki vipi? Chunga sana jamaa, unaweza stukia pale vi umepigwa mangoto ushangae. Aha, nyati ongi. Ngoja, acha niingie kwa shawa sasa, alafu niongoje kiki atoke kazi. Right. Kumbe sasa mwenye nyumba alikuja, chizi na jina Victor. Mwenye alikuwaga sasa ndiye fiancé, yani pale vi ni aje mpenzi wake Rian kwa ule muda. Chizi mtaani kumbe kufika kwake alishangaa. Yeah. Ma white rose nani ameweka? Na red rose zangu zimewekwa chini, huu ni ujinga. Mala hiyo hiyo. Kwani Rian siku hizi anavuta kiombidho nini? Hizi maona ndiye ndakumaigua. Nyona maana mathiko. Kaa hapa. Kuja ma red rose zangu weka hapa. Oi, brother na kureja sasa hapa kataumana. Imagine. Oh yeah. Na jamaa katupanga tumaua vipoa tu. Haya. Mpaka kule juu. Ah, hii story ileti heshima cheki. Bouncer tena alikampale hivi kumbe ni aje. Mjinga naye kufika. Ah, eti ni aweje kuchota tu maji ghafla. Yeah. Nini sidi kai kumeendaje? Huh? Ama ni mimi hapana, haileti heshima toka. Nataka kuweka zangu. Warge. Ona maneno. Brother ni kunonzero. Oh yeah. Ehe. Ghafla kule juu juu tena aliweja kuona maredro. Sasa mwanaume akakata kauli, hata hizi nitazitupa zisije zikawekwa tena. Alright. Githana wakati wenyewe sasa wanapanga ghafla. Yeah. Asi wewe ulia ni wewe. Wa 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 wa. Who the hell are you? Swali ni je, we ni nani? Ah, ndirakuria kiuria ugacokia na kiuria toka. Mjinga ako na white rose ya muda, yani ya adui. Mjinga mwingine ako na red rose ya adui mwenzake. Huh? Macio makwa ũrothukia. Rĩu tiga hau ũguo ũrauga. Yes, maua kwanza ziwekwe kando pole pole. Yeah? Kama ni wasee wa, yani wachukuane makushoto kulia, hiyo itabaki kitu ingine. Kumbe Victor alielewa hapa. Njamba ĩrenda kũguthũkĩra. Fuata! Aja ja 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 ja. Ũgatuĩka.
Niĩ nĩ nitarĩ na moko. Kamu kamu. Unafikiria ni nani? Kumbe Victor maskini ameshangaa. Mkora anaweza kujaje kwangu? Eh? Wewe manzi, unaweza kamuaje kwangu hapa hivi ulete vitisho? Kafra. Wala la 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 la. We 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 we. Eh, cheza na kijana. Eh? Utaelewa huyu ni mkora. Hebu inua kiti mdogo mdogo. Woi. Wacha vitisho, wacha vitisho dadi. Atunasema? Wa. Huh? Eh. Fire. Eh? Wa. Sema. Eh? Ah, oya. Rohetie kue. Ukabawe. Na tayu. Hata we. Chukua. Ndio nipate kukugonga. Eh, ni atia. Wewe usiharibu nyumba lakini tandika mtu. Ghafla jamaa aliona foto. Yeah. Mukapi ino. Muhuritwo nake. Ngoja. Utaelewa sasa. Kwani hapa ni kwa nani? Na ni chizi mwenyewe ndiye huyu.
Wait.
Wait a minute.
A mistake.
Safi, it was a mistake. Hapana, ukakuja kwangu ukaanza pale vi kuleta vitisho, ndio utaelewa pale kitu sasa ukafanya kosa. Walala, pahali kiko oh, wewe chunga, mabunduki zilianguka mbili. Wase hawana haja pale. Toyoya guthukire mucinga ghafla. Walala, wewe kike kuingia woikai kai kwina icigwa kwa ngoja ngoja, usifiatue huyo marisasi ingira mwendwa. He ndakwira Mark ate Maki niaje? Ala, uko uhai? Eh, niko uhai na hapa kuna nugu inataka kuniangamiza. Eh, na niulize je, hii nugu inaitwa Mark ni gani? Ati nugu inaitwa Mark. Huyu ni mpenzi wangu. Ala, ati nini wewe ngoja? Wewe ni nani?
Fiance.
Yes, he is my fiancé. Ngai. Kabahikire. Hello, umesikiaje? Eh, ni ukweli. La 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 la. Mwanaume manze pale alisikia kweli ameboeka chunguja. Sasa kumbe ni kwa ka hoteli at least kumbe una habari namna gani? Kike wametulia hapa kwa takriban nusu sana Mark na kuna kubonga. Mark una habari hata mwenyewe pale basi alishtuka. Na akaja kushindwa mbona kwani zile risto za mambo zamani zilienda wapi? Ukaangalia nyuma already utoyo naye pale basi kumbe yuadhimira mwanaume. Sababu ni kwamba kumbe beste aliweja kuhepa. Hii ni kumaanisha bado pale Vimorio ako na mashtaka ya kujibu.
I'm glad. I'm just overwhelmed.
I understand.
Ulala, noma ni kuwa kumbe sasa jamaa yuwa muonyesha pale vi kweli nilioja kufungwa kwa sababu yako ukaelewa vile. Na isitoshe tulikuwa na mpango pale vi wa kugo missing. Sasa story gani? Yes, enyewe tuanzie maneno pahali tuliachia.
A week?
Ai, hapana Mark, story wanga iendi hivyo. Already sasa niko na Victor. Victor mwenyewe pale vi ni mtu wa kubadilisha mtu.
What are you seeing?
Kwa nini umeona kwake?
I don't know, a thousand things.
A thousand things.
So strong.
Eh, jamaa na nguvu.
Well, I'm direct.
Yes, hata mimi mwenyewe niko na nguvu na naweza chapa watu.
Honest.
He is honest. Eh, wacha tuseme kwa uaminifu ni kiasi tu kwangu. Eh, sasa nimekushika.
Lived in a world.
Uwanzo pale vi Mark, yani Victor hawezi akafanya jambo bila kuniambia. We Mark unafanyanga mambo pale vi ama ulikuwa unafanya mambo zako? Mimi najua tu hata pale vi kabla, yani baada ni ya mambo kumalizika. Nini mbana wewe? Tubadilike, yani ubadilike kama mimi. Yeah. Ghafla chakula kililetwa pale vi chake Lian na mshenzi akajipikia. Wacha. Ngai, yani ndirarerwo gĩa kuria. Sijaona chakula yangu juu ya meza. Aliulizwaje?
Do I look like a waitress to you?
Yes, do I look like a waitress to you? Nugu. Wacha ujinga.
Crazy kids, you're getting married, huh? Do yourself a favor.
Do yourself a favor. Kabisa pale vi kumbe uondoke kabla sasa nianze kukushikashika. Tondu unaona ndari ya hune nigukuitana. Yani huu mjinga ndio uli mwenye pale vi uliweja kuona pale vi uweje kumuoa. Jua ni kwamba already Victor alikuwaga ni mmoja kati ya wale makarao wana Interpol. Na Mark, yani pale vi kumbe Victor tusibishane sababu kumbe sasa kanaweza umana mbaya. Lian pale vi akajua kumuonyesha Morio wewe unaweza enda sababu ni kwamba kumbe already pale vi sasa hivi hakuna chenye namba kweli mwanaume tunaweza bonga na wewe. Wayo, hey.
Smoking you. Don't keep dreaming, Serpico.
Nini? Unaonekana pale vika umejaza lakini wewe ni makumende ndokoria. Eh, nigithana wakati wa kuenda. Aya. Kari wewe utoyo. Ah, sema buda. Eh, nilikuwa na bonga hapa hivi. Oka tothie mwikuirwo. Eh, we, usinishike hivyo. Eh, ni ingikiura urigwo haria ndagera. Ni atia we. Ala. Haisulu. Cheki. Victor, atauna habari pale alishangaa. Mwenda na kalagurukia kitacio ni. Ah, we acha hizo story. Eh. Ni wakahuho. Ni mwanake wa mathina. Haisulu.
Sorry.
Haisulu kama mbaya mbaya ria bofuru. Nini?
Tuhurukie meciria. Ghafla jamaa aliweja kuonyeshwa vua maguo zote, director atakuwa hapa karibu, yani daktari ataweja kuja hapa hivi papa kwa hapa, asiwe na habari kumbe hata hakuna daktari yuaja. Makosa fasta fasta. Sasa maguo ni kuja kuyavua yote, jamaa ati aweje kuangaliwa hali namna gani ya kimwili, yuko na afya ama jamaa pale ana minyoo. Chunga sana. Vipi Ruga alivua zote, ghafla kumbe kushtukia aliweja kuingia huyu mwanamke. Jehova, nani huyu?
Oh, I hope you're not the doctor.
I hope you are not the doctor. Hapana.
I'm the director.
I am the director. Kumbe ni wewe. Na imagine sasa huyu mwanamke alikuwaga yua mtaka Morio ni aweje kumfanyia kazi already. Sasa hivi ashaweja kumleta side za Vancouver. Najua ni kwamba sasa sheria ni kumbe best aweje kufuata masharti na sheria zake pale director. La sivyo lo maskini pale vi kweli jamaa ataweja kuwa kijipata tambani lisabada ni ya lingine, kwani kike pale vi hataweja kuwa na wakati muda tu pale wala kitu kidogo cha kuja kumpembeleza hapa mshenzi. Asanti. Aliweja kuonyeshwa this time kazi atakuwa yani akifanya pale vi na genge la wasee wengine wawili. Hii ni kumaanisha kwamba lazima waweje kuwa pale vi kolabo wakiwa watu watatu. La kweli ni kuombe wakiweja kukosea pale kuja kutofanya ile kazi yenye na bomo director yuataka, sasa mbuli wataweja kuwa tambani. We ndugakue mubuto.
Expect my pants back.
I need my pants back. Sawa, sikatai, lakini kumbe sasa manze pale vijamaa, fuata sheria uishi uhai. Wa oya rongi mwathani Jehova. Mwathani ciũmbe nyingĩ. Wacha. Right kabisa, kumbe sasa hivi una habari namna gani? Area zingine kama hizi already pale vini place yenye na bomo kweli ilikuangania wale magaidi hatari kubwa. Washenzi wenyewe pale ni kikosi cha mabikers kikiweja kuongozwa hapa na chizi atambulikanaye pale vi kwa jina Lucas. Kumbe already pale Michael aliweja kudunda eneo lenyewe hili la Vancouver kabisa pale vinaweja kufanya kazi biashara na hawa wajinga pale basi kweli yani ya na wale mabikers. La kushangaza ni kumbe jua ni kwamba Michael Wong mwenyewe huanga yuataka kila faida, kila pesa ikiingia mfukoni mwake. Hii ni kumaanisha namna gani? Pale vi deal wasiposikizana, lo brother pale vi kaneza umana mbaya amekuja tayari pale vi akiweja ku make sure kwamba kweli waweje kuunda deal hapa vi na huyu mshenzi na jina Lucas. Sikiza.
Well, that's good. I have guns to sell.
Aha, I have guns to sell.
Mine are better. Plus, there's a partnership.
Look, we don't need any partners.
Yes, we don't need any partners. Na ukweli ni kumbe sasa hatutaki mabuduki zako Michael. Kumbe Michael alikuja kudaisha ni lazima pale sasa mweje kufanya biashara na mimi, kwani sasa msipofanya biashara na mimi either mtoke kwa ile biashara ama la sivyo sasa iweje kubaki pale hivi kweli mnaelekea kule kaburini. Si mchezo.
Oh, God.
Gũkũ nĩ ithuĩ tugaga si eti utoke na huko jamaa ukuje hapa hivi ulete kunyeta.
We have...
Manze nyinyi ni sita, mimi niko solo na mnaona pale hivi kweli ni kama yani mnaniweza. Hii kitu ileti heshima.
We're gonna sell this.
Aha.
Maybe we should arm wrestle for it.
Ala.
Well, there's six of you and one of me.
There is six of you and one of me. Lakini wacheni pale vitu je kufanya hiyo hesabu tuone ni nani mwenye na bomo pale vita itaibuka mshindi.
Two.
Cheki kwa briefcase alikuwa amejibebea kawaida, ati ni moja kati ya zile sample pale za mapepeta. Kisha na maana oe kucheza na Michael nikakuleja ni kujiroga. Cheki eti washenzi wakaribie lo makosa walala. Jamani chizi atiatia kenovia guku kururite wa kwani tukaletewa nani jamana kuleja palivini chizi kichwa baba uyu ri waya reke wanjoria nyoto ona ni kuhurwo ndirahurwo ukabawe kamdosi wa makosa. Imagine. Yes. Cheza na mdu, yani na buda udedi wazi. Jamaa alichukua ile pepeta. Unajua nini?
A new deal. I get all your business.
I get all your business, you go away. Na uende nyumbani usahau kabisa ulikuwaga na biashara hapa. Gaheti yani ni uguo jigue. Imagine. Michael nikakuleja manze pale vi jamani fala manga. Warrior kumbe ni upande wa pili hapa, lakini sasa ni aje? Michael alikuja sasa pale vi kwa yule Sonko mwenye huanga wanafanya deal na yeye. Aha, huyu pale vi Mr. Christopher alikuanga ni mmoja miongoni mwa wale sasa masmagora area zenyewe hiji hatari. Na ikahusika kuwa namna gani? Sasa Michael yuataka pale ni aweje kuingililia mpaka biashara yake Kamze. Na aweje kumuonyesha Christopher ile biashara yenyewe pale vi wanaweza wakafanya wakiwa pamoja. Imagine Christopher naye akiweja kukataa. Yo, lenye litamfuata manze litaweja kuwa pale sio jambo la kuridhisha.
I'm your new partner.
I am your new partner.
I work alone.
Ehe.
As part of our Pacific Rim expansion, my family needs 51% of a bank who understands us. My father's offering you participation in our ventures.
In fact, my sources in China tell me Beijing will take effective control of the bank next week. You have to move your money now or lose every cent you have.
Mr. Graves, we could go to anyone.
Wazi kabisa. Sasa Kamze mwanze pale vi nimejaribu kukupatia ofa lakini pale vi kana umana mbaya. Kumbe nini? Kauzi aliweja kumuonyesha sasa mimi mwenyewe hakuna chenye namba mo pale vi najali. We fanya chenye unataka lakini ukweli na uhakika ni kwamba we mwenyewe pale ndio utakuja kuumia. Cheki. Already akina Gateru wamekam pale vi wakiwa mabodyguard.
Responsible happens to you.
Yes, kabisa ukiingia hili afisi langu siku ingine, manze utaweja kuwika kijana. Na manze pale vi usije ukaweja kuleta upuzi. Michael aliweja kumwahidi ndarudi. Na round ingine sasa nikirudi hiyo itaweja kubaki sasa si kama offer. Sababu kumbe sasa manze pale vi sijui tutaambia nani aje kamze. Wazi, wechekiane wata pale vi ni ate story nyingi, kasheshe nyingi huanga pale vi ileti heshima. Michael na kajikata. Kumbe una habari nini? Hapa Christopher aliweja kuelewa vizuri manze pale vi kaneza mwana mbaya. Naamini usiamini sasa manze pale vi lazima ahitaji usaidizi kutoka kote pale vi kwa mabodyguard waweza navyo. Kolabo ndio hii. Nikakueleja pale kolabo ni ya machizi. Na ukweli wa mambo ni kumbe sasa hivi Mark pale yuwashangaa sana eti watafanya kazi na Victor na isitoshe pale huyu mwanamke na jina Lian. Kidogo. Kumbe sasa director aliweza kuonyesha urudi pale vi kuna huyu msee na jina Christopher. Na kumbe sasa ni mmoja miongoni mwa wale magaidi hatari, lakini sasa inabidi wasije wakamwangamiza Christopher, waweje kuwa pale wanamlinda, yani wanamwekea ulinzi. Sikiza.
Mr. Mansfield balances your background with law enforcement training. He will also be watching for corruption in the unit.
Aha.
We've had problems in the past year. They will not happen again.
So, wait a second, wait a second. You're just throwing the three of us together. We're
Right. Yani unafikiria pale vi kuja kututupa pamoja pale vi ndo job itaweja kufanywa. Kidogo pale vi kumbe jua wenzetu wawili hapa Mark na Rian wenyewe wanajua vizuri hali na Michael. Lakini sasa Victor yeye na yeye pale kweli ni mmoja miongoni mwa wale wana Interpol na Morio anajua area zenyewe hiji vizuri. Hii ni kumaanisha namna gani? Kabisa pale vi waweje ku make sure kwamba kumbe sasa hivi pale vi washaweja kufanya kazi kimoja kwanza. Mishoni ya kwanza ikishaweja kufua dafu, mabeste wataweja kufurahia tayari. Ati nini?
First case. Ever hear of Robert Gray?
Alright. Kamse mwenyewe ndiye huyu Robert Christopherson mwenye na bomo. Kumbe sasa manze pale vi Mr. Christopher mwenyewe pale amekuwa ni miongoni mwa wale madrug lord area zenyewe hiji kwa muda mrefu. Abamo?
Criminal financings. So you want us to bring him down? I want you to protect him.
I want you to protect him.
Threats.
Wait a minute.
Wait a minute jamani, gaidi alafu tumweke ulinzi kwa nini?
A bodyguard to some old rich guy.
You will learn not to question my
You will learn not to question my authority.
more than you. Fact is that Robertson Graves has been in business for 30 years without being scared one day.
Wazi. Kamsi amekuwa pale vi kwa ile biashara ya ulaguzi kwa muda wa miaka 30 bila kuogopa kwa chochote. Lakini wa sasa hivi hivi karibuni already Kamze mwenyewe ameanza pale kuingiza njeve. Na si mchezo already, kumbe sababu ni kwamba Kamze mwenyewe lulu manze pale vi shida zimekuwa kweli zikimkumba. Waleo hii wako hotelini upande wa pili, ni aje mambo kumbe sasa Victor Pevi na mpenzi wake akidai asanti tena.
Interesting.
Ehe.
Your definition?
Yes, kike naye kumbe sasa Yuelia kidogo jua Victor pale vina Mark hawasikizani. Sababu yake kairetu. Naye jamaa ndiye huyu pale anaitisha tu kiruru. Oi mguruki ndioka. Huyu ataharibu mission yote. Unafanya? Yeah? Wazimu. Ati nafanya nini? Nianze mimi nakunywa champagne kama naangalia pale Vikamze. Ehe. Woi woi. Unataka nikuwekea ingine? Eh, ikiwezekana leta ingine. Kwani haisulu lakini utajilipa kidogo. Vipi manze pale waliingia wawili kati ya wagondi. Na kumbe kawaida Mark huaga pale anamezea wagondi kwa ubali. Aliweza kumuonyesha Victor wale vijana wawili wameingia, hao ni wakora. Na imagine hapa hivi tutaperembwa tushangae. Ai, ena meo ni mikora. Eni. Na sio hivyo pekee, nitaenda pale basi kumbe kuwachokoza wajinga niweje kuona sasa kata mwana. We, uthie ho wambie bara umirwe wike. Haina noma, wacha niishie. Cheki. Jamani aje aje. Huyu yani ni kichwa ngumu. Na hakuna pale vi kweli sasa mtu huanga yuomwambia kumbe enyewe wao ni wagudhi na wako na plani pale basi za kuja kuperemba hili hoteli. Jamaa alichukua kachupa adaishe ni buduki akakatia kwa mfuko.
Ehe. Ujuzi pale ulanga unaleta mambo. Ah, ni aje wase. Mubangite ati umuthi muraiya cigana ghafla wajinga walisimama. Okay, auguo muri imagine. Na kitu ni yani pale vini kumbe ni chupa. Ai, hii reti heshima. Githana wakati wenyewe kumbe yule kairetu. Ndio hii kanywaji yako ghafla supu alibamba bambwa. Enyewe pale waseni wagodhi wako pale na mabuduki. Vipi tata? Kama umana mbaya tiari pale tena babana kuleja ni faragano. Vipi? Kila mmoja maskini pale kweli ni aweje kujitetea. Chunguja maneno. Right, waliingia kwa gari kabisa pale kama wamemteka nyara kike kidogo pale, kumbe Victor aliona Z makosa ofisa pigwa daburau maskini chini wazi kabisa. Kumbe Victor haja yake pale ni ile bike. Make sure ni kwamba kweli pale vi mjinga amego missing sasa hivi. Fuatana pale na wajinga na aweje kuhakikisha ni amewapatapata. Ehe.
You know,
Nikio ndirakwira uhikire ngoma ĩrĩa no ĩkue ndagĩka yothe ũtigwo ũtarĩ mũndũ. We tiga ũrimũ. Atia nakwambia hivi, hebu tuende. Kumbe kidogo walichukuliwa mafoto pale na genge lake Michael, na wakaweja kuonekana maskini pale walikuanga kimoja. Wacha Michael pale aweje kupata ile information. Hapa nako nivuta nikuvute kati ya bike pale na hili gari la kigaidi. Cheki kwa highway maskini pale vina kueleja kweli hawa ni mafala walala. Kumbe Victor naye make sure ni kwamba kumbe pale vyamehakikisha yes amewapatapata hawa machizi zaidi ya sana pale, sababu yake yule kairetu mami namna gani? Woi, makosa pale yuwapigia nduru tu pale vi kwa lile gari la kigaidi. Tizama. Ulalae. Mambo ni aje aje. Morio papa kwa hapa sasa pale vina magaidi. Wanyoto. Eyo. Kama nywa fagia nake. Vipi maneno? Mwanaume hataki kutambua. Chunga rasha rasha za malitati hapa. Magaidi wa watu yani hawakutaki mazuri. Wololoi. Mwanaume vipi? Chunga kutupa balance hapa vipi pale, kumbe ukagusa chini naweza leta bala. Wa wa wa. Ohoho ya ya. Wa kwa nyoto. Ate ndoroga iguru. Waya. Oi. Na kueleja baba hawa kweli ni machizi. Wololo. Vipi vipi? Morio aliona huu ni ujinga. Kuja kama ameburuka juu. Malayo yo namna gani tata? Makosa kule kwa lile gari la kigaidi. Yeah, huyu jamaa ameenda wapi? Akaangusha bike maskini akabaki juu. Vipi vipi? Makosa. Sasa magaidi hamna bahati. Mwanaume kujishikilia raundi. Wewe. Nekekenuthia. Kwata. We dereva, simamisha gari. Makanga na kuonya. Ha? Oi. Marĩtwa maku mothe. Tauma tondu ũratwarithia ngari ta mũnyui wa bangi. Alright. Wenzetu nao nigetha na wakati wanafika wakapata manze. Kwanza maka na furahia. Ii huyu jamani mnonzero. Ate giki. Ngai. Ndauga atĩrĩ ndigũthagwo ngatigwo na heno uhu.
Mac,
Ũkathĩ wanie. Njoke thĩ na kũhũrwo ndĩrahũrwo. Ĩ nĩ atĩa we? Yes.
this isn't a game anymore.
Yes, huu si mchezo wenye pale umezoea. Nini mchezo gani? Si mimi niliwaambia kuna magaidi. Wacha kumbe kidogo jamani anamuonyesha already kuna mwanamke angekufa. Nakwira sita, yani sitasahau na hiyo ngumi na ukweli nitakuja kulipisha. Kiki akaja kumuonyesha ni aje chali yangu. Sasa pale basi wacha story. Mauri akamkumbusha kairetu. Jua ni kwamba nilishikwa sababu yako. Yes, na taugwa wike. Eh? Haukumbuki?
Okay. Okay, so I don't care. Hey, I owe you.
Hey, we, I owe you. Yeah, na hiyo lazima nitakulipisha.
Nothing. This deal's got Tang written.
Right, na ukweli ni kwamba kumbe kuna kikosi cha wanatang chenye na bomo kumbe sasa kiko mikononi mwetu. Yes, na umwambie Michael bado alikuwaga pale ni chali yako. Sasa we ni manzi mmoja uko na machali watatu. Imagine. Hey, ni kubaya. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe venye na bomo pale, yani mwenzetu Mark yuwasema ni ukweli. Jua ni kwamba huanga yuwafanya kazi kama chizi, lakini jamaa huanga yuwajielewa. Mambo namna gani lolo manze pale kuja kucheki ile tatu aliweje kuelewa exactly hii ni ya wanateng sasa hivi. Manze hatuna bahati.
Well, he was right.
Who was right?
Mac, he thought it was the Tangs.
Ehe.
This is their symbol. My family's in town.
My family is in town. Na kiki akajua vizuri already pale kataja umana mbaya sasa. Imagine. Alright. Githana nyakati zenyewe zile za majion jion. Sasa kumbe una habari mshenzi raundi amekata kauli pale vi. Ile job yake director hataifanya. Sababu ni kumbe sasa hivi hawasikizani kwanza na Victor. Na this time mwanaume huanga yuataka kufanya kazi kivyake. Shida ni kumbe ajikosee. Aha, atakipata cha mtema kuni. Sababu pale vi director naye huanga yuataka masharti na sheria zake ziweje kufuatwa.
Asante. Huu upande wa pili hapa nako kabisa pale, kumbe sasa ni kule kwa zile mafactory, na nikakueleza already ndani ya hizi mafactory elewa pale vikweli, hii ni ya samaki, lakini kule ndani ndani pale kweli kunazo zile job huwaga zinafanywa za ukora. Ona maneno. Ehe. Yes, hapa kuna burungo yenye na bomo pale machinery wanang'ang'ana. Alright. Kago yenyewe ilikuanga kumbe sasa pale ni weje kuletewa mdosi Michael. Burungo iliyokuwa kumbe sasa pale vini ya dhamana kusema tosha. Kumbe una habari namna gani? Ilikuwaga ni ile painting yenye na bamo kumbe wa sasa hivi Michael alikuwanga ameiperemba kutoka kwa babake upande wa pili kule Hong Kong. Hii kago inaweja pale basi ikaweja kuwatengenezea pesa kusema tosha. Na Michael yuwataka sababu Christopher alikataa maneno yake. Yes, ahakikishe ni kwamba sasa ametengeneza pesa kutoka pale kwa huu mtu, yani pale vi kwa huu mchoro. Kisha na maana sasa hili painting lenyewe litaweja kuwa pale sasa ndio pesa. Yes, za kuja kumwangaisha pale basi yule kauzi na jina Christopher. Kumbe una habari namna gani? Christopher ilisemekana lazima aweje kufa ndio sisi tuweje kuingilia biashara kikamilifu. Isitoshe ikasemekana already kunazo mapicha zingine. Shika Michael maskini pale kuangalia, aliona Mark na yule mwanamke akajua hii haileti heshima. Lo, ni waya Jesu Muthaka, huu ni mchezo sasa.
Is this a joke?
Is this a joke? We, unanichezea? Siku kuchezea munene, ukweli na uhakika Gaitongo ndiye alichukua hizo picha. Ha ha ya ya. Malayoyo, kumbe Michael akajua ni aje mpenzi wangu yuko gidhaa, lakini sasa kuna kizuizi kinaitwa Mark. Bas, nataka sasa pale Mark atafutanwe na yeye. Malayoyo. Ni uraigua we? Mark na angamizwe ikiwezekana. Safi, sasa unacheki pale vini aje. Mark naye pale ametoka kwa klabu, asiwe na habari sasa. Mushenzi pale kuna death warrant amewekewa, na isitoshe pale anatafutwa na kile kikosi cha wana Interpol. Ni aje jamaa, uko na nari tu ama pale hivi nguvu at least bana ni kunyweka chai dadi. Kuja hapa mala yoyo maskini pale Ngai mwathani. Mundu ndirauga ni githinji uguo ni eyũĩ. Jehova, ingia hapa ndani mjinga. Mala yoyo sasa ni aweje kupelekwa mpaka kwake director. Morio amekataa kazi na kweli kuna sababu aseme ni kazi, yani kwa nini sasa? Alright. Christopher naye ukaweje kusikia already comes amewekewa death warrant, ni kumaanisha kwamba lazima aweje kuwa macho 24/7. Cheki sasa, kabla ingie kwa dinga lake aliweje kuliona lingine upande wa pili kule juu, na Kamzi akaweje kuhisi hii inaweza kuwa hatari. Wow. Nigukorwo ndahingũra kweli matakinyĩte kũhũra mbembe. Ghafla sasa kufungua kwa wasiwasi, aliona kagari kamekuja, maskini akaangusha funguo. Wa, ya, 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 ya. Vipi kamuti kakakuja pale kama kameondoka. Na Ngai nĩanjiguaga nakwĩra kũu nĩ kũnguatha. Sasa dunde moja kwa moja kule ndani ya moti. Mambo namna gani sasa pale vi kumbe Kanze nawe je kupata kuchomoka chomoka sasa. Ghafla asiwe na habari, kumbe sasa kifo chake kilikuanga hapa. Ni aje yule machinery. Ghafla waya bodyguard naye alifika githana wakati wahitajika sana, akamfyatua mjinga. We ndakwira ana nyama choma. Oi thuri ndina nyingi kuga tu. Imagine. Huh? Sasa hii itakuwa namna gani? Vua jacket yake huyo jamaa, hiyo blazer umpelekee Michael, no mwire acimbe kaburi gake. Umuthi nguthii na ndege ng'ang'ania. Oi brother, siku zuri kidogo. Michael, yani Mark aliweja kukujiwa pale tena na director. Kumbe huyu mwanamke nikakueleja pale sio yani sio mchezo. Kwa kuuda mishoni jamaa haribu, hiyo haileti heshima. Oi mwanake ndaratheria niki mama
Like criminals, I just hate waiting around to get popped.
They weren't criminals, Mr. Ramsey. But you certainly are.
Wazi.
You left your mission, broke your deal.
Yes. Jamaa uliachana na mishoni yako kisha ukaanza pale vistori zingine. Nini mbaya na wewe?
Sometimes they need time.
Kidogo kumbe mwanaume aliyojua kudaisha ni kwamba yeye mwenyewe haija akafanya kazi pamoja pale vina yule jamaa na jina Victor.
Lakini kumbe una habari namna gani? Kike yuwataka hiki kikosi cha wale watatu kiweje kufanya kazi pamoja.
But why
Morio aliweje kuonyeshwa hivi karibuni pale ama kesho unapelekwa upande wa Hong Kong. Cheki. Michael naye kumbe kidogo aliweje kuletewa zawadi na akaweje kuonyeshwa imetoka kwake Mr. Christopher. Kamze aliingiza njeve. Ghafla kuifungua ni jacket yake mshenzi na imeandikwa pale, yani iko na meso. Wa wa wa. He. Compliment for Robertson Grip. Ati nini? Huyu jamaa anafaa kufe.
Or we lose everything.
Wazi. Huyu jamani lazima akufe kwa siku kabla pale tupoteze kila kitu. Michael ukaweja kucheki urudi pale vi mushenzi hana bahati. Yes, maadui zake sasa wameanza kujionyesha venye wanaweza fanya. Asanti. Kidogo kumbe sasa hivi alikuwaga yuafikiria huyu jamaa na jina Victor mwenyewe pale, ndio Victor ni msaliti na huanga pale basi yuampatia information. Cheki mambo. Sasa Michael anataka information pale kuhusu watu wawili hapa. Right. Kumbe wale watu wawili jua pale ni Liane yule kike na isitoshe yule jamaa na jina Mark. Angalia. Sasa kauzi waga wanafanya kazi pale na Michael. Lakini jua bado hizi mishoni zote ni zake director. Asanti. Walio hii tena namna gani? Mlangoni pale tena kulibishwa. Vipi already pale akaweja kuja delivery girl. Kairetu namna gani? Eti hapa kuna zawadi yake mshenzi. Neke geke.
What is this?
What is this? Sijui mimi uanga pale naambiwa nipatiane. He? Na imetoka wapi? Kitu hata haina jina. Kumbe already sasa siku hizi, hey, Kamzee amekuwa ni mtu wa kuingiza njeve. Ai. Ehe. Kairetu kau kai. Niĩ ndioyaga indo cia kũheo tiga ũrimũ, ĩyo nĩ mbomu ũkwambata na mwĩrĩ kĩerija. Chunga sana. Kasupu akaweja kuonyeshwa nenda uitupe pale kwa pipa la takataka na usije ukani yani ukafikiria mambo na hiyo kitu. Kumbe Kamzi asiwe na habari kimlacho kinguoni mwake. Huyu huyu bodyguard mzee.
You dead, sir.
You are dead. Makosa. Kalipatwa marisasi maskini, jua ni kwamba bodyguard already mwenyewe makosa pale vikauzi ndiye mwenye alikuanga tayari yani amemsaliti kidogo. Kike director alikuja hapa na akaja kudaisha already pale Mr. Christopher, yani Christopher aliaga dunia. Gwang ni kumbe sasa hapa manze pale hawana bahati. Lazima sasa waweje kuunda plani vyenye watakapoja kumpata Michael red handed, kisha na maana pale yule kauzi wa make sure ni kwamba kumbe sasa hivi manze wamemwangamiza. Shida ni je, Kiki alidaisha hawaweji wakafanya hii kazi bila huu jamaa na jina Mark. Mark ndiye anamjua Michael, na hii ni kumaanisha kumbe kama wanamtaka Michael lazima Mark aweje kuwa kwa hiki kikosi. Eskiza.
I've given you everything you need.
Except Mac.
He is in custody.
He can't help us from there.
Victor.
He's not a team player.
Neither are you.
He's totally unpredictable. And to put it mildly, I wouldn't trust him with my wallet.
Eskia.
We won't win without him.
We won't win without him. Kairetu yuamtetea Mark sababu anajua ndio jamaa yu hajafanya kazi kama Jokopai, lakini zaidi Mark mwenyewe pale kumbe sasa huanga pale yuamaliza kazi. Yes, venye yuahidiwa. Tena director alikuja hapa juzi amemtia kizuizini, leo amekuja kumpembeleza na akaja kumuonyesha mshenzi sasa pale nafasi ni mbili. Either sasa jamani aweje kurudishwa Hong Kong ama la sivyo a make sure ni kwamba kumbe sasa manze pale ameandamana na waseia. Woi, kuna noma hapa.
Yourself.
Yeah, what the hell, huh? Have you taken a good look at me lately? The woman I loved thought I was dead. I mean, dead and buried. That's where she put me in her head. Then she moves on with her life without me. Then she hooks up with this cop. He's like equal parts bounty hunter and Boy Scout.
Ah, gee, nothing about me.
Oh, yeah, I'm getting to you. So not only does the girl go, but now my life is run by a twisted leather freak.
Twisted, yes. Freak is a little strong.
I don't have anything left.
Yes, sina kingine pale nimebakisha. Alafu kiki akaja kumuonyesha sasa chaguo ni lako mjinga. Fanya utakalo sasa. Either urudi Hong Kong uende ukaangamizwe pale na kile kikosi cha wanatong wenye na bomo, kumbe sasa hivi mjinga wako na haja na wewe sana, ama la sivyo uweje kunifanyia kazi sasa hivi. Ikabidi pale kumbe na director mwanamke pale kumbe amechomoka. Morio haisulu sasa ni aweje kubaki hapa hivi kweli, mwanaume akiwa na mawazo wazi kabisa. Eti jamaa anapelekwa upande wa pili pale hivi Hong Kong, na Moiro amejam sana na tondu ave ingata hata leo naona hakuna pahali naenda. Alifungua pingu yake kamfungililia Moiro pa neke aya wewe hapo ati ngoja ngai maniwenda kunjuraga.
But I owe you.
Yes.
A little rough.
Nilikuahidi.
You gonna do? Shoot me?
Yes, what are you going to do? Shoot me? Hapana.
Worse.
More worse.
I'm gonna steal your van.
Yes, I'm going to steal your van. Naenda yani naiba gari lako.
Officer.
Yes, alafu sasa uende umwambie director Mark amehepa. Imagine. Mwatitaithie! Moici nĩorire. Makosa. Moiro hauna bahati. Kumbe nini? Mark mwenyewe sasa plani alionayo kwanza ni aweje kuhakikisha already pale vya ameshaweja kuifanya hii kazi yake director mjinga mwenye na bamo pale vya anateta kila sana wakati. Cheki sasa. Alinyemelea pale vi kumbe kule kwa lile factory lake huyu jangili na jina Michael. Ehe. E, plani ni moja. Nia na kueleja bali pale ni moja pia. Cheki. Kuangalia kumbe pale vyaloja kuelewa vizuri, hii sasa ilikuanga ni flame ya ile painting. Na kumbe akaelewa vizuri, alikuanga amemwahidi budake, yani yule mzee na jina Mr. Chan. Ukweli na uhakika, hii painting hakuna siku hata na wakati mmoja itakuja kumtoka karibu na yeye. Jua ni kwamba kitu kilichokuwa tu cha dhamana maishani mwake Kamze ilikuanga sasa ni huu mchoro, na wenye naba kumbe sasa Michael mwenyewe ameuiba na yuataka kuuza. Oho. Aje sasa jamaa aliona clean upande wa pili kule juju, hari na ujuzi wake ka make sure ni kwamba kumbe sasa atapandia upande wa pili kule gidhaa. Cheki mambo wala na mbio mbio namna gani pata pale, kumbe sasa kule kwa kile kihuku teremka pale vikumbe kachizi unakueleza ni mwenda wolala nindakinya kuria nguthiaga haisulu ajichunge zaidi, sababu ni kwamba kumbe jua naye Michael anajua vizuri sasa wenye ana deal nao pale vini machizi sana sana, hakuna mtu yuaogopa zaidi kama huyu mwanaume na jina Mark. Kumbe nini? Hii mishoni haikuanga ni ya mtu mmoja. Ghafla kumbe maskini pale hivi ni aje? Mori alishtukia pale na ni kwa kagiza ameshikashikwa, kafikiria ni gaidi hapa sasa, kumbe ni ajitete. Kumbe una habari nini? Ni huyu mshenzi pale hivi Faramanga na jina Victor. We gomode gadhia. Kumbe una habari pale vya Tamuri alishangaa na akaweza kushindwa nini unafanya hapa? We tugutura tucemanitie nawe nginya ri? Na imagine wote wanakuanga ni mafala, hakuna siku na wakati wanaonekana watakuja kusikizana. Walala.
I'm crawling back to the tanks.
We ndigithio limona we uko na upuzi, nini kimekuleta hapa? Kumbe una habari namna gani pale Mark alioja kumuonyesha Victor, we ni mtu wa kuja kuharibu plani na mishoni zangu kila saa. Lakini jua ni aje, Victor alikuanga ametumwa na director akiwa pale vina masheria tofauti. Mark vile vile ametumwa na director hapa akiwa pale basi vile vile amepatiwa sheria tofauti mwanaume. Ulolo.
Same reason to tell me about you.
Nini? Mbona hakuja kuniambia ulikuwaga unakuja hapa? Sasa huyu mwanamke ndiye anatupiganisha ama vipi? Lakini jua director pale hivi kweli amepatia kila mtu kazi yake zaidi. Mabeste pale ni waweje kuhakikisha. Yes, mtu ametimiza pale hivi kweli riziki kivyake sasa hivi.
Call for help by now. Okay, you let go first. No.
Yes, jamaa uweje kuniachilia. Ni atia. Mshenzi na kujua vizuri, nikiweja kukuachilia utaweja kuanza kunitandika makushoto kulia hapa. Kwa hivyo
2,
yes.
3.
Oi, ndodekie karaoria. Yes, niachilie mashati.
I find this
Hapana. Wacha nifanye hivi. Mimi nimekuja hapa sababu ya ile painting. Na kumbe ile painting tu ndio inaweza ikamtoa Michael kule mafichoni pahali na penye yuko. Kwani yajua vizuri hiyo kago sasa manze ikago missing. Hata biashara yake imeisha. Washenzi waliachiliana. Sasa kwanza pale vini waweje kushughulika na kumake sure ni kwamba kumbe sasa pale vi job na wameifanya. Mambo namna gani hapa? Wa
Okay, now. What are you doing here?
What are you doing here?
Remember.
Yes, hata lenyewe hilo swali ni mimi nilikuwa nataka kuuliza kwanza.
Any idea where he keeps it? No, you know, he's got a painting in his office. Some guy with a hat, big hat. Yeah, I don't think that's the actual title, but it sounds like our puppy. You help me steal it. I know you.
Wazi. Kumbe kabisa pale hivi mwanaume naye ni mjanja alioja kumuonyesha lenye niko na haja nalo ni lile painting. Unisaidie kuja kuperemba lile painting sasa na nitaweja kukuachilia yule kairetu na jina Lian, na hiyo ni ahadi. Oh, ngoja. Okay. Kwanza pale vitu nje tukashughulike na ile burungo kidogo namna gani kata kauli pale vin kuja kudunda area. Jua ni kwamba kumbe sasa hivi manze Michael hakuanga eneo lenyewe hili, lakini shida kubwa ni je, painting lenyewe pahali limewekwa bana, lazima hapa kuje kuwa na ulinzi tena pale vina kueleja mkali kusema tosha. Gafra gafra, vipi washenzi?
Kago ukacheki pahali na penye iko sasa hivi. Ehe. Ebu ngoja. Michael ni mjanja. Kawaida kama hajaweka shoku za stima, labda weyo jamaa utakaangwa. Yes. Nakuambia hivi, Michael si chizi. Kweli lazima aweje kuwa hapa pale vya ameweka mtego mmoja hatari kubwa. Cheki. Kumbe mshenzi ameweka pale vi mtego kule chini chini. Ni aje Victor akaelewa. Niki uramu nyajuiri. Vipi maneno? Chunguja sasa manze pale jamani kuja kufanyia test. Una habari namna gani? Cheki unywele venye unafanya fanywa. Wawa! Ni ukanyage chini. Bana na kueleja unakaangwa nyama choma mala yoyo. Yes, na jamani mjanja. Wacha. Cheki. Pahali na penye ile painting iko, lazima mtu aburuke juu sasa ndio aweje kuipata. Na amini usiamini sasa Mark, hizi ndizo kazi zenye naba mshenzi huanga yuazitaka ile burungo, lazima nitaiendea na nitaifikia sasa hivi. Aje mambo. Kuangalia kumbe kule juu juu, jamaa already ameunda plani. Ebu angalia. Yes, kuna kibotolaiti chenye kimehang hang. Sasa pale kwa kile kichuma chenyewe pale vi kumbe ndio chenye kitakapoje kuwasaidia washenzi waweje kufikia sasa ule mchoro. Ni aje? Alimuonyesha Mark, we piga magoti kawaida pale basi nataka kukanyaga ng'ong'o. Nyeni. Ndotulie marugo kinye ng'ong'o. Ngai. Nienda kuirota mwana. Alafu mwanaume unywes unakangwa nyama choma, mambo ni mbili hapa. Wazi. Acheki. Kumbe nini? Jamani timing. More fire. Wa, alidandia kitu. Lakini sasa hapa kuchomoka ndio noma. Wacha. Kumbe una habari namna gani sasa Mark alishangaa. Sasa ukitoka yani pale vi Victor alishangaa. Ukitoka hapo utafanya nini? Wacha wacha. Ehe. Kumbe Morio kawaida hii ni job yenye amezoea si kujifunza. Cheki alihang kwa miguu. Rĩu rĩ. Ũgũgĩtũra hau. We! Ni aje wanyonatia. Alafu kataumanaje sasa? Hapana, si kataumanaje, hebu nipatililie hiyo kamba nikuonyeshe. Na hata we mwenyewe nataka ukamu. Ate! We kuu ni kuguruka. Cheki. Kumbe sasa jamaa aliyoje kumuonyesha nipatililie kamba, hamuonyeshi Mark ati akuje, anataka pale basi kumbe ni aweje kumvuta Mark, yani pale Victor bila kujua. Cheki. Pahali alifungililia kamba kisha akaja kumuonyesha Victor, jifungililie pale kiunoni mwako, alafu sasa mimi nitateremka chini mdogo mdogo univute. Lakini venye jamaa ameifunga, anataka pale hivi kumbe ni ajifungililie pia amvute Mark, yani amvute Victor pahali na penye yuko. Mark ni chizi. Cheki. Okay. Sasa nateremka, kumbe si kuteremka, jamaa anataka kumleta mshenzi. Kaige kekua Dewi ka wira uyu ri ni wa andu aitu. Yani ni wa andu ere. Makosa! Oka! Maskini. Wote wawili sasa wamehang kule juju. Rĩ nĩ itherũ rĩhana atĩa? Manze tigaga itherũ we. Sasa sasa kukuja kwako umefanya vizuri. Cheki. Sasa mjinga lazima aweje ku make sure ni kwamba kumbe sasa hivi manze, yes, wamekuwa pale, yani wamekuwa na balance we. Menyerera ndirenda kuhĩa rũcuĩrĩ. Wabiri. Lala na unacheki maskini pahali na penye wamebakisha tu. Wakagusa kule chini chini baba. Hiyo sasa itabaki tena ni story ingine mbaya. Tizama, lazima waweje kukaseti. Yani kanyamũ gaikare kana kamũcuha. We, tukitoka hapa hizo ni mangumi. Ngoja. Yes. Sasa nataka pale vitu swing. Imagine. Na kile kitaki kaweja kungoka baba. Hakuna yani hakuna story ingine. Tunaisha. Tanyita guo guonie. Sasa tuna swing moja kwa moja tuje kufikia ile painting. Cheki. Hawa ni machizi. Walianza ka story sasa pale hivi ndio hiyo. Uza! Twende. Ehe. Lakini vipi? Lazima waweje kuhakikisha ni kwamba pale. Ai, tulio haraihu, tulio haraihu. Yes. Hoi. Ukimenyera mukwa ndugatuike. No tugithia we tiga kugira. Sasa jamaa namuonyesha ni aje Victor, we mwenyewe ni uniswing, lakini pale usichukue hiyo kitu. Kagoni yangu. Oi, ah! Nilikuwa nimebakisha kiasi. Makosa. Oi, ayo. Wacha mchezo. Ukawe, we ndirenda ugire nyamu yo. Vipi? Tena maskini jamaa hang upside down namna gani? Ehe, sana mtumia Victor pale vya na swing na yeye moja kwa moja cha pale ndio aweje kupata kao. Ai, wabiri. Ari, atiri mwathani. Hey, hey, wacha mchezo aise. Ngoja. Hey, sani rushe. Ehe. Oi, tena. Tuende. Ai, ndagatigio hanini. Cheki mambo. Ishia. Arega gukoya rita rĩrĩ, ariona thĩna. Ai. Na cheki pale hivi kweli kitu ina swing. Ghafla kao muthii alibamba. Najua sasa imeshikwa na mwizi.
Hii sasa ndio mbaya. Alright. Ona story. Mark already ako na plani za kutoka hapa. Victor bado haelewi watatoka vipi. Okay. Kataumanaje sasa? Tuko hapa. Aha, we panda juu. Alafu nikuonyeshe. Nipande, we panda juu. Nitakushow. Yes, cheki sasa. Kumbe already Mark ako na plani, yeye ni atoke kwanza. Victor utabaki huko juu wewe mshenzi. Yani nikumenya ndi muge hapa hii. Ngoja. Hey, hey! Wacha kunikanyaga na avunja. Asanti. Ehe. Sasa nataka pale tu swing mala hiyo hiyo. Na kuswing ni kuelekea mpaka huko nje. Na raundi hii hakuna pale vi kufanya test cheki. Ehe. Brrr, makosa. Wa! Wa fire. Wa. Alright. Cheki, amesahau mambo na Victor. Victor maskini pale kajama. Gai. Rodrick, kenyambe ndirore musoro. Je, mimi ati wewe? No ukwirite uthie hau. Kwani jamaa uanga una kichwa ngumu, yani kichwa mzuri? Nilikwambia I owe you. Sasa badala nikugonge ngumi vibaya, kutwa hapo pale na nani? Michael umwambie sasa mchoro wake umeenda wapi? Mwenze na Michael venye anakuwaga more fire. Wewe utakatakata ushangae, lakini rehemu kwa nikuonyeshe at least cheki mambo. Jamani chizi huyu. Siwezi nikakuacha hapa. Enyewe waikara hau. Wewe ni wa mine. Kisha jamaa jifungililie pale kwa rock. Kawaida mokora ni mokora tu. Anajua mpaka plani ya venye Victor atakapoja kutoka pale Vigedha. Ehe. Alright. Hey, nimekutengenezea highway. Yes, hii highway unakuja nayo express mpaka pahali penye niko. Achilia kitu. Ai, kwako igesha. Ni gwitigerete muno. Urekererie kamukwa ndi gatagati. We kuja. Makosa. Wa, okay. Wali watigia ruzuri. Wow. Yes. Sasa tuko kimoja, si ndio? Si nimekuokoa aise. Wuza. Lakini nikuambiriria kingumi chenye namba bado sijaisahau. Maka yeye mkuruki. Yeah. Ah, yenyewe asanti. Si asanti. Hiyo ni kitu iko. Yes. Uko fiti. What? Serious type. Hiyo lazima. Ah, hiyo ilikuwa ni lazima jo. Wazi. Sasa kumbe aliweja kumwacha chizi pale kama mezirai. Hii painting nikakueleja kumbe Morio amekuwa kitu kago akiweja kuifikiria kwa muda. Ukiamka Samta bonga na Michael. Imagine pale vi kumbe Mark na ikabidi kweli mshenzi inaweja kupata go missing. Asante tena. Lenye liko kumbe sasa hivi lulo manze ni kubaya. Wacha Michael kuwa siri hapa. Ihe ici ciothe gutiri mundu uramenyire nyamu iyo iraiyirwo atia. Nani akaiba hiyo kitu? Irwaga irwaga. Na ni amuthe. Ghafla aliduda kule ofisini mwake manze kama amejam. Neke inegene. Hii na uko na ofisi mzuri, lakini chenye kimenipendeza ni kanywaji. Imagine. Kumbe una habari mala hiyo hiyo Michael akajua vizuri kama ni Mark. Giki ni kilimo kia mundu. Yeye ndiye akaweja kuperemba sasa ile painting. Na amini usiamini sasa yaonekana kumbe mjinga mwenyewe pale ako na plani yuko nazo. Aha.
If I do anything to you that I'd like to do, I won't get the Rembrandt back.
Gĩtĩ gĩakwa gĩtikaragĩrwo nĩ ihĩ.
How much you want for the...
How much do you want for the painting? Ati pesa.
Excuse me?
Ate?
Nothing.
Nothing. Sinataki pesa hata kidogo. Unataka nini?
Family, Mike.
I want to get back to the family. Nataka pale basi kumbe ni tu, yani niweje kurudi kwa kikosi. Sababu ni moja, wewe Michael pale uliweje kunifanya mbaya, ikabidi unisaliti mimi na mpenzi wangu tutatoka, yani tukatoka pale vi kwa genge, na isitoshe wewe mwenyewe pale vi ndio uliweje kufanya hii story zote.
See, I expected more from you. We are friends, we are partners.
Yes, we were friends, we were partners, brothers. Ate mandugu.
You're angry because I wanted to take Leanne away from you, but you had no problem taking my
Wazi kabisa, najua tu vizuri mshenzi pale vi kweli ulioja kasirika sababu yake Kairetu Lian, na mpaka wa leo bado nampenda Lian. Ni kumaanisha ni kwamba pale nikampata Lian, we Michael utakuwa yani pale vi, we Mark utakuwa maiti. Lakini kumbe una habari namna gani? Kawaida jamaa yuataka kurudi familia. Hii ni kumaanisha nini? Michael lazima vile vile naye aweje kumtengenezea deal, amuonyeshe kawaida pale ni aweje kuleta painting na kabisa pale aweje kumleta Lian pia.
There's a price, of course.
There is a price of course. Name it.
Name it.
I want you to give me Leanne.
I want you to give me Lian. Ate? Konyua vagi. Mbona Lian?
Sababu huyo manzi niko na haja na yeye tu sana.
If I could, why?
Yes, if I could, mbona?
Mac.
Sababu huyo kitu pale basi kike ni wangu na ni wangu kabisa. Kumbe jamaa pale kweli amechizika hapa, si mchezo.
Did.
Ehe.
It was all for her. She was the prize.
She was the prize. Kila kitu sasa kilikuanga ni Lian tangu utotoni. We jamaa ndio pale vi haukuanga unaelewa vile na haukuanga pale una yani yes, ukampenda kike badala pale basi yangu yani mimi nimpende mwenyewe. Hii sasa ndio noma.
To you.
Huo ni upuzi. Unafikiria kike ni nani kwako? Sijali. Right. I'm going to have her.
That's the price. Leanne in the painting, 11 tonight.
Rianne at the yani under the painting 11 tonight. Na kabisa pale kumbe usipokuja moja kwa moja sasa utakuwa adui yangu milele. Nani? Nitakuwa hapo wazi kabisa. Kumbe una habari nini? Morio na akachomoka. Jua plani yenye iko ni aje pale vi Michael sasa ameshikashikwa. Mbona huku niambia Michael pale, yani Mark alikuwaga kwa kikosi na mimi mbona huku niambia Victor alikuwaga kwa kikosi? Jua sasa ni director, ni kama kuwapiganisha hapa.
You didn't tell me.
Ehe.
Have you not?
We we we. Tiga inegene. Burugo iko hapa ine munyu wa bangi uri ungi. We munene kago iko hapa, lakini jua ni kwamba hii ni fake already, jamaa ameibadilisha ile origi. Mwizi ni mwizi tu. Ehe.
Back into the family. Michael gets the painting.
Wasikia namna gani? Kila kitu iko sawa, deal tayari pale. Basi Michael akasema anataka painting na mimi tubadilishane na yeye na kike Lian. Wasee sasa hapa ndio pale waliweja kuona ni kubaya. Lian daradhi.
What are you going to ask me?
Ye, na mimi je? Nani hiyo sasa pale vipi ni mimi napanga.
But I would like to know what you think.
Wasikia nini? Kike we unabadi, yani unamaanisha nini? Kairetu akasema hiyo ndio ile nafasi nzuri yenye tuko nayo, lakini mabesti hapa wanakataa kabisa. Kairetu aweje akaenda solo. Director akaweja kudaisha ni kwamba kumbe sasa hii plani mimi mwenyewe ndio nitaiunda, wewe na Victor mtafanya kazi kivyenyu, Kike naye pale atafanya kazi kivyake. Mike, yani Mark hapa haamini.
If you go, then I won't go.
Right.
And if I don't go, then Michael's gonna know that.
Wasikia nini? Kama Kairetu unaenda, mimi sitaenda, na kama sitaenda basi pale Mike ataweja kuelewa kuna rojambo mbaya lenye na bamo kumbe linatendeka. Inywe ni mliaguruki, mimi naona hivyo.
Go. As soon as we find out where the meeting is, we'll position with
Yes, tukishaweja kujua mkutano uko wapi, moja kwa moja tutaweja kuwa pale vi position na kamjeshi.
comes out into the
Wololo, lakini kumbe una habari namna gani? Kairetu pale hakuja kupendezwa na venye pale Michael akaweja kusema eti ni kwamba yuataka yeye mwenyewe aweje kubadilishana na ile painting. Hii ni kumaanisha kumbe sasa Supu aliweja kuonelea vipi hii painting sasa anaweja akairudisha pale kwake Michael. Liwaro na liwe wacha kidogo pale, kumbe ni aje aje. Washenzi na wao wameongoja gedhana wakati wasiwe na habari already. Lian pale Supu alikuanga na mpango plani yenye na bamo, kumbe sasa hivi anga alioja kuingia moja kwa moja ni mpaka pale kwa magaidi. Ona lugha mshenzi hapa yu akauka na kahawa tu mdogo mdogo. Ehe. Hizi ngoma unasikiza manze ni mambo zamani manze, pale vima old school. Wewe wachana mimi wewe. Ehe, nikakumbuka kwanza venye ulinifanya fanya. Niona good yako ndirari ndito gukira yaku. Kagutha mundu agakoma mathaa 3 nini? Chunga sana.
Favorite CD.
Mzee tusiji, yani pale vitu sibishane tena. Najua ni kwamba wajinga wenyewe haswa huanga hawasikizani kila sana wakati kabisa pale, basi kweli lazima waweje kuzushiana ghafla. Huyu nani supu wetu Lian, amini usiamini, sasa yuko na lile painting mikononi mwake, na kumbe this time pale viyu wataka this time ni aweje kurudi moja kwa moja mpaka pale vi kwa lile genge la kigaidi, ampate Michael ye mwenyewe kike binafsi. Cheki maneno. Wo lala brother, ni kunao, yani ni kunoma hapa. Kairetu asipojichunga raundi manze pale yuaweja akajipata tambani, na unachekiwa sena wao eti wameongoja pale ruga yake director, kumbe kike amevuja sheria ghafla. Painting yenyewe iko wapi? Haukuileta? Ati si wewe ndio ulikuwa nayo? Ala, hii kama haukuileta na mimi sina, inaonekana pale iko na Lian, na ni kumaanisha nini?
It's not here.
Na kama hayuko hapa,
Yeah, well, she's stealing the painting? No, she's giving it back.
she is giving it back. Ukweli tuishie malayoyo kabisa pale maka naelewa vizuri venye Lian huanga yuafikiria mbrugata sasa mwanze pale vikadinga ni mpaka pale vikwa lile genge la kigaidi ni aje aje kwa hayo ni unyoya unyoya sasa wase washaweja kumesea pale siku zuri wacha gafra waya neke Gicuguna ni mbia ndirabanga eke njuke. Kumbe Gicuguna ameshikanishwa na mlango. Gafra gafra Michael alitishika. Neke hapa hakuna mchezo. Huh? Unafikiria nacheza? Wa! Umefika? Si ati nimefika.
Isn't it this woman? She's talented.
I missed you.
I miss who you were.
Waya! Hey! Ikaige shogono kuona maundu maingĩ atia? Usicheze na huyu, huyu atakuangamiza. Niki wina vujo njoruo. Okay. Supu sasa kumbe pale vi amekuja kuleta painting. Na swali kwake Michael ni je, kike anaweza toshanishwa pale hivi na ile painting kweli? Huu ni ujinga kago, na ndio hii Michael. Ndikanende kuigua haswa pale ukiongea mambo kunihusu. Tafadhali, kago yako iko hapa. Na nani anakuambia pale vinda kuachilia uende? Wacha mambo. Lian anamjua vizuri Michael. Akimuona hapa hawezi takata pale, basi fikiria kumuumiza kairetu. Nyita, tafadhali tusibishane.
In return? And in return, you leave while you still can.
Right, in return you leave when you still can. Sababu ni kwamba wana Interpol pale watafurika hapa kama mvua. Wewe acha ujinga wewe. Wewe ulikuanga wangu sijui pale vipi kweli kana umana vipi. Twende pamoja. Kiki akaja kumuonyesha Z.
I chose my freedom.
Right, mimi mwenyewe kumbe sasa nikaweja kuchagua uhuru wangu. Siwezi nikaishi na mtu mwenye na bomo kumbe ni chizi kama wewe. Pole sana. Sasa hii ni nafasi ya mwisho pale vina kupatia Michael. Atata.
Nothing would have been enough for you. Nothing ever is.
Why?
Leaving now?
Naishia na kuna we na nikikusimamisha najua vizuri pale vi weji nigusa. Yes.
And you could never do that.
Yeye makosa kube kidogo. Magaidi walikuanga hapa ndio kike hawezi akaumizwa, lakini pale jamaa anaweza kumtia kizuizini. Hauna bahati pale kidogo. Washenzi nao ni gedhana wakati pale vi wadunda kwa warehouse chopa liko chonjo pale, basi kumbe ni aje lake Michael kabisa pale ni la getaway. Wacha kidogo hapa hivi pale ni aje akina Mark kufanya kuchungulia. Woi kairetu gaituri kemoko-inĩ marĩ oru. Kumbe Mark manze pale kufanya usoro aliona hapana, hapa katauma na mbaya githana wakati wenyewe magari za kigaidi pale nazo zaja. Tizama mambo dadi, vipi lugha? Oho. Walala kuangalia supu maskini pale ametiwa mbaloni na washen. Rekeni ngwage. We ukiingia huko na ujinga jamaa utafanywa kichungi ushangae. Wacha. Kumbe Victor amekuwa pale basi eti ni msaliti, na kumbe Michael anamuelewa vizuri eti yeye mwenyewe pale basi kweli ni spy na huaga anamfanyia kazi. Kaweja kumuonyesha Morio ni aje nitadaisha pale nimekushika, lakini wacha.
Mr. Tang!
Mr. Tang. Ebu cheki, nimepata gaidi hapa. Jamaa chungulia chungulia, kumbe mala hiyo hiyo sasa ni aje. Michael ndiye alichanganyikiwa. Lakini Lian, Mark na Victor wanajua ni plani gani wanaunda hapa. Oh, wanyita mwikuirwo. Hata huyu shetani ndio nilikuwaga na plani na yeye. Ni aje aje Michael. We ibilisi. Okay.
Why don't we kill them both?
Why don't we kill them both? Sasa tena maskini Victor kusikia ati kairetu wake anafiatuliwa, jamaa aliboeka. Michael naye kumbe hakuanga yuajua ni aje. Victor anajua pale huyu kairetu na jina Lian. Sasa story tena ikabaki ni komui. Ala!
Maybe you don't want to.
Maybe you don't want to.
You know her.
You know her. Ikawe wathuria igana we. Wacha niulize we. Kila mtu na bunduki yake. Ngai nginya mwikuirwo. Nginya munyitwo. Ha! Wacha. Kike alidaisha ni aje? Niko hapa katikati yenyu. Si ni mimi pale vi mnapigania. Sawa. Fyatuaneni, muangamizane, muane nyi wote. Hii ni mbaya. Wase wakafanya hesabu. Iwe. Handu hatukiurwo ni uyu ri. Twambĩrĩrie kũhũra marithathi ya mũndũ atĩmĩre thibitarĩ rĩ, hii kitu ileti heshima. Aje sasa. Supu. Haya. Harakisheni wazee. Niko hapa katikati chenye mnataka. Kumbe maskini Mark aliona Z. Mimi siwezi taka kuumiza kairetu. Victor vile vile. Imagine hata kaidi Michael. Udukine jigothe. Hai. Wow, lakini tu machinery. Ona ithuĩ tuige thĩ kana twambate na mĩrĩ. Michael, he mũndũ ngũguthũkĩra ngũnje ta ngima 10 ya. Wa, tu machinery tulileta kunyeta. Gaf, kila mtu akanyakua yake. Vipi tata, katambe. Wa, kama ukoigaga thĩ mũthimĩre. Wala la la la. Kumbe area kuna mapetroli. Sasa tu ni kulipua, yani pale ni ufiatue kunalipuka. Wa wa. Kike naye ashughulike na Michael. Tumashino sasa ni tuburuke. Ui, gasiogona. Wako ndakwira nitũkũmakunda. Cheki. Washenzi hapa pale ni pepeta wathi. Ah, kamjolo. Manzeni safari jo. Cheki. Tumbuisa ndani ya maji. Wow. Tigokene. Cheki. Michael pale ati aende chopa. Vipi? Victor na Mark ni akina nani? Mayani mawakanyuge. Kererembe. Vipi vipi? Na tu Machinery bado pale, kumbe sasa nituje kushughulikiwa. Angalia wenzetu, mundu ni amenye na kuurwo ndira ahani ukawe gicuguna. Asante Mark kabisa, fanya kazi lololo. Kweli hawa ni machizi na kueleja aje aje lolo, wacha we ati inuka mwana ucio mukoragwo naguo arume ndikuhota bonda nyang'au. He neke wayo ndugu kia kwa maji furari wazimu. Yes, Michael alichanganyikiwa. Kumbe ni aje pale Lian Kairetu naye yupapa kwa hapa. Wacha kidogo pale aliweje kusikia masilent za makarau already wanadunda inadi. Kabisa 40 za mwizi zikifika sasa manze pale viku hepa ni ngumu. Cheki dundeti pale vikumbe kwa dinga na ile painting na kabisa pale vijua ile painting already ni fake fake. Wacha Michael haraka upesi sasa hivi pale kweli na aweje kupata getaway. Kike naye aliweje kuona zi haraka upesi lazima aweje kumfuata yule mshenzi. Kama mbaya mbaya leo ni leo, msema kesho muongo. Ala. Alright. Aje mambo sasa kweli kameumana mbaya. Cheki masansena wao already pale hivi washaweje kufika ngainadi. Wololo. Satawa. Vuta ni kuvute, lakini majangili na wao hapo wamefanyishwa maneno. Wacha Michael kweli kweli mshenzi pale kabisa hauna bahati. Kinyume na matarajio yake asiwe na habari already kike alikuanga papa kwa hapa pamoja naye kuangalia. Manzi alishangaa sana baada ya kuja kuona tena nani pale vya amemtoa toa mbio. Ni huyu supu na jina Lian. Imagine wohaha. Rugaka nako ni kiki uru nako. Yes, na kike manzi pale kumbe Michael ameshaweja kuwa kipofu zaidi ya sana, haweji hata pale vifikiria kumfyatua risasi. Walala. Vipi vipi? Kumbe kule kwa ile highway kiki aliziba njia sababu alijua vizuri ile njia Michael yuelekea makarau wako papa kwa hapa kufika kule chini chini. Aja ja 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 ja. Thirikari rĩ yũkĩte na mĩena yothe. Leo supuka jua vizuri ni aje. Michael kabisa pale hauna bahati, alichomoka kwa dinga this time pale vikumbe sasa naweje kuona ni aje. Cheki. Aja ja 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 ja. We, kweli kumedhoka. Alikujia kwa ile njia sasa pale Virian Kairetu yuko. Makosa makosa lolo na kueleja hii ina bayani haileti heshima. Wacha na jamaa maskini anaona kumbe sasa kati kizuizi chake pale basi kweli na maisha yake ni huyu manzi. Nigukuhituka na wewe wona wathaka nani. Kike vipi maneno? Kumbe naye aliweje kujua vizuri sasa Michael pale vi kweli kama ni kunipiga na ilo gari aisulu. Bonda mimi. Ndoherejera alifunga macho badala aondoke kwa njia. Huyu ni chizi maskini. Michael naye amekuja unyoya. La makosa. Wa kabange makunde. Lo. Walala. Imagine kule na kueleja manze kagari kaliweja kugonga mwamba upande wa pili. Tafash kwake mshenzi. Imagine. Wo lala. Aje maneno lolo maskini pale vi kumbe tizama. Kiki ataliweja kumhurumia mshenzi na akaweja kuelewa vizuri already hapa kweli mambo ni mbaya. Imagine. Wahaha. Ati nini? What's kidogo pale vini aje mabeshte kudunda inadi wathi atia wani. Oi, kido no mwene moya oe. Yes. Hiyo gari venye imebondeka hakuna mtu aliye uhai. Yes, nikihagi kwako na bado hapa hivi kumbe kwa yule mjinga mwingine. Ukaona Victor. Nyinyi mabeshte wangu nyi wote. Haisuru. Wolalai. Yes, Mark. Hapendelezwi, yani hapendezwi na ile story. Lakini kamba ya mbaya. Kumbe director alikuanga inadi na akajua kuchekini aje. Huu ni mwisho wa gaidi. Lakini ile painting naitaka. Sababu alielewa vizuri ni aje ikikaka hapa wale pale basi kweli anachagua eti ni wasee wa special operation ni wakora. Asubuhi kesho yake alikuja na kile kipainting na akaweja kudaisha namna gani. Mwiha muriega muno mukenete na mukirite murihwo mucara na inyuothe murekuirwo. Hiyo. Cheki Mark kwanza. Aya. Kwani ni nini? Painting imefanya?
Water damage?
Yes, imeharibika? Hapana, kitu ni fake. Ate fake. Hai, kwa hivyo Michael alikuwaga mjanja.
Going back.
Imagine ni mwanake kwirutaho. Wacha. Nani alikuanga pale vya ameipata hiyo kago?
You did have the painting in your hand.
Asha, we kwanza ndio ulikuwaga na hiyo painting mara hiyo hiyo. Kumbe kidogo sasa Victor anafikiria yeye mwenyewe ati ndiye good boy, ni ujinga pia. We nawe ri. Ulikuwa unawafanyia magaidi kazi, kuna pesa ulikuwaga unalipwa. Mjinga sasa hizo pesa zote kuangalia kwa akaunti yako tulipata pale kweli zimetolewa. Ate uguo nayo no tuli nawe haha no guthukuma urathukumaga. Ngoja pesa zenyewe kwanza nyingine iria turaria nawe. Now wacha huyu jamaa yenyewe ni mshukiwa. We ciaku ni tukwaria baadaye.
Meantime, take the day off. Your next mission starts tomorrow.
Next mission.
Right, the next mission starts tomorrow. Kwani sio kazi pale vitu tulikuanga tumesema hiyo story imeisha. Nini mbaya na nyinyi? Kumbe nini? Kabisa pale director akaweja kuonyesha sio kutoka kwangu. Mimi mwenyewe pale job yenyu itajaisha ile siku pale vile nitakapoja ku make sure ni kwamba kweli nimeona nyi wenyewe si washukiwa tena. Yes, mko vacation pale via siku kadhaa kabla sasa pale vile niweje kujua hiyo mission nyingine itakuwa nini. Imagine. Haisulu na baadaye pale vi kumbe una habari ni aje aje. Sasa pale kweli ni waweje kupata kuchomoka, lakini kumbe jua ni kwamba ile painting yenyewe Kamze mwenyewe na jina Mark ndiye akaweja kujua pale na penye pale kago ikaweja kwenda.
I'm just so glad.
Yes, yenyewe manze pale vi kweli. Yes, ni kufurahia uko uhai na ndio hii Red Rose. Ah. Ndendete matune, endete ma white. Nĩkĩ mũndũ ũgũtũra wĩ thutha ta ndira nginya rĩ? Yes, shika my dear, kitu ni ya mine. Ooh. Ũrĩa nĩndĩrakwĩrĩire mbara. Eh?
They're lovely.
Yes, they are lovely. Zote mbili ziko sawa, lakini niambiwe painting ilienda wapi na wewe pesa zilienda wapi? Tafadhali. Oh, nie sijui mambo na painting sijui. Imagine.
The old man must have it.
Yes, labda pale basi kumbe, lakini jua ile painting Mark mwenyewe ndiye aliweza kurudishia huyu Kamze na jina Mr. Chan. Kabisa, sababu akaweja kuelewa vizuri huyu mzee pale ni mzae sana. Na bila hii painting maskini pale Kamze anaweza kufa. Amini usiamini. Na kabisa sababu Mike amekufa na ni mwana wa, yani mwanawe wa kipekee. Kijana akajua vizuri hata Kamze akikufa kako bado itabaki ikiwa ni yake. Hii na ni okay. Oi. Na wewe pesa.
Money?
The money. Bia ndĩraneagwo nikiwa napeleka kwa mayatima. Hizo zingine nikipeleka kwa church. Ai. Wĩna mabiũ biũ mũndũ ndũigĩire ona teni thaa ici tũngĩkwĩra ũtũgũrĩre cai wa 10 ndũrĩ ona kĩ. Eh? Ai, hapana, hiyo kitu ilete heshima. Huyu jamaa ako na pesa. Amejisundia. Eh? Okay.
Think it's kind of noble.
Yes, I think it is kind of noble. Kawaida pale kuja kuwasaidia mayatima. Gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio wanie. Mũndũ nĩ mwĩkũĩrwo. Ona no akũneane akwendie mbia. Nini? Jamaa anaonekana ni Mũgĩkũyũ mbaya. Hai Solo. Moja kwa moja sasa. Kiki akaonyesha ni aje mabeste. Ehe. Sasa mnajuaje? Badala pale vitu anze mabisha no. Situje kuwa tu kimoja. Yaani mabeste nyi wote pale vi ni machali zangu. Mala hiyo hiyo. Yeah. Awe na muinyanĩrĩrio. Hatiroka wega. Acha. Ni no njuge ĩ. Okay. Sawa, tuweje kujaribu kila kitu, all for one and one for all. Okay. Ndikaigira na hau chini. Yes, nilikuwa nataka mshikamane hivyo at least mkuwe kimoja. Ah, teki. Wacha, hey! Kata yoko rothire. Wewe, Rian, kamnika kubaia chai. Jamaa mwingine anasema kamnika kubaia uji. Manze, hii story yezi isha. Wala na ni wansa dhifu kilipenda ni aje.
What is she still holding?
Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi. DJ Smith.
You're terrible.
More fire, more fire, more fire. Trying so hard not to cry, since they say a man ain't supposed to cry, but these tears keep running from my eyes. I remember the day I came to the city. My children were crying. My wife was scared she's gonna lose me to the girls in the city.
Good Side Entertainment.
Feel alright. I said it's impossible to make her feel alright. I said it's impossible, but I was wrong.
Wazi wazi wazi. Nairobi utaweza kutupata pale hivi place inaitwa Brava Business Center opposite Tea Room, third floor, room number T11. Wala na Naivasha coming soon, Biashara Plaza.